Norman alikalishwa chini na wale jamaa na huku alikuwa anachezea kichapo. Muda huo wafungwa walikuwa wanasogea katika eneo lile kushuhudia ule ugomvi. Yani sio askari wala sio wafungwa. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaamulia ule ugomvi. Norman alipata nafasi akamng'ata jamaa yule upaja. Mara baada ya jamaa kulegea kidogo, Norman alipata upenyo wa kuingiza mkono wake ndani ya suruali. Na baada ya hapo Norman alichomwa bisibisi na kumkita nayo jamaa yule shingoni. Askari wale walishangaa sana kuona damu zilikuwa zinaruka tu. Kuja kustuka waligundua kwamba kumbe ukiachana na kisu ambacho walimkuta nacho Norman, kumbe alikuwa na bisibisi pia. Wakati askari wanazidi kuzubaa, Norman alichomwa ile bisibisi na kumkita nayo tena jamaa yule. Yani alikuwa anakita kama mara tano hivi, ikiwa ni kama mtu ambaye alikuwa anachimba kitu kwenye shingo ya yule jamaa. Damu tu ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana chini. Yule jamaa alikauka pale pale. Askari wale wakajikuta walikuwa wanaogopa kumsogelea Norman kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameharibu sura, huku damu zikiwa zimejaa katika mwili wake wote. Kuna askari akajitia kimbele mbele. Yani alikuwa anajiona yeye ndio alikuwa anajua vizuri kazi kuliko wenzie. Akiwa anamsogelea Norman na huku alikuwa anataka kijana huyu aweke bisibisi chini, Norman akamrukia huyu askari na kumchoma na ile bisibisi kwenye upaja tena kwa nguvu. Askari wengine pamoja na baadhi ya manyampara ilibidi wamkamate Norman ambaye kwa muda huo alikuwa ni kama amechanganyikiwa, yani hakuna chochote ambacho alikuwa anaelewa. Damu pekee ndizo ambazo zilikuwa zinamruka. Norman alikwenda kufungwa kwenye chumba cha barafu na tena kidogo sana. Ndani ya gereza hilo story ilibakia juu ya ukatili ambao alikuwa ameuonyesha Norman, lakini pia ujasiri wa kuwakabili wale wababe na kuwaua. Yani kila mtu alikuwa hajui kabisa Norman alikuwa ametumia njia gani mpaka kufanikisha kuwamaliza wale watu. Norman kwa upande wake, walau roho yake sasa ilikuwa imesuzika mara baada ya kuona amewamaliza wale watu ambao walikuwa wamemfanyia ubaya. Yani Norman alijikuta mwili wake walikuwa ni mwepesi sana, hakujali kabisa hata ile barafu ambayo ilikuwepo kwenye kile chumba ambacho alikuwa amewekwa. Siku ya kwanza ilipita, lakini pia siku ya pili nayo ilipita. Mara baada ya hapo Norman alipewa chakula. Alikaa kwenye kale kachumba kama wiki mbili nzima, na chakula alikuwa anapewa baada ya kupita siku mbili. Yani ndani ya wiki mbili tu zile Norman alikuwa amekonda kweli kweli mwili wake. Mara baada ya hapo akarejeshwa na kushanganyana na wenzake. Hapo heshima kwa kijana huyu ikarejea. Yani hakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamuita kiboya boya, wala hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamtumatuma na kumpelekesha kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Norman hakuwa anataka kabisa mazoea na watu mle ndani. Japokuwa kuna watu alikuwa anatamani Norman awe rafiki yao, lakini kijana alikuwa anaonekana hana habari kabisa na mtu. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu na hatimaye mwezi mzima ulikatika, huku awamu hii Norman alikuwa anaishi kwa amani kweli kweli ndani ya gereza lile, kwa sababu kila mfungwa akikumbuka jinsi wale wababe walivyokuwa wameuawa, basi alikuwa anabaki anaguna tu. Askari magereza nao ni kama vile walikuwa tayari wamejenga chuki na Norman, kwa sababu askari hao walionekana kwamba kuna dili walikuwa wanazifanya na wale wahuni ambao walikuwa wamekufa, kwa hivyo hawakuwa na raha kabisa. Norman alikuwa akiitwa na wale askari magereza, alikuwa anapigwa bila kuwa na sababu, yani walikuwa wanatumia vyeo vyao na nafasi zao kumpatia adhabu Norman. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo wafungwa wengi walikuwa wanafanya usafi. Norman akiwa anafua shati lake na huku akiwa kifua wazi, mara kuna askari magereza wawili walifika pale, na ilikuwa ni kama kawaida tu, walimchukua Norman na kuanza kuondoka naye. Mara baada ya kufika kwenye chumba ambacho kilikuwa kipo maalum kwa ajili ya mateso, Norman alianza kupata adhabu ya kipigo. Pumbavu zako wewe! Yaani ulikuwa hujaona watu wengine mpaka wakaamua kuua vijana ambao walikuwa wanatufanyia kazi sisi kwa ufasaha. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya askari mmoja ambaye alikuwa anamtandika Norman na kirungu. Norman mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anapigwa kwa ajili ya wale wapuuzi, hapo hasira ni kama vile zilimjia upya kabisa. Yaani aliona kama vile wale askari ndio walikuwa na watuma jamaa wale kufanya unyama. Kwanza kabisa Norman alisimama na huku jicho lilikuwa limemtoka. Yaani alikuwa anatumbua macho makusudi kabisa kuwatisha wale askari. Unataka kufanya kitu gani dogo? Hebu kaa chini hapo.
Askari mmoja alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaogopa, lakini Norman wala hakukaa chini kama ambavyo alikuwa anaamrishwa. Ndani ya chumba kile cha mateso kulikuwa na zana nyingi sana kwa ajili ya kutesea watu. Norman alipoangaza huko na kule, aliona kulikuwa na nondo ndefu ilikuwa kwenye kona. Wale askari wakiwa wamezubaa tu na huku wakiwa wanamsikilizia Norman kwamba anataka kufanya kitu gani. Mara pale pale Norman alikimbilia haraka kwenye kona na kushika ile nondo ambayo ilikuwa ni kama mita 1 hivi kwa urefu. Kijana, hebu acha upuuzi, weka hiyo nondo chini mara moja. Askari mmoja alikuwa anazungumza pale kutoa amri, lakini alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaogopa mno. Wale askari mara baada kuona Norman anawasogelea na haweki nondo chini kama ambavyo alikuwa anaamrisha, waliamua kukimbia mle ndani, maana silaha kubwa ambayo alikuwa nayo wale askari ilikuwa ni virungu tu basi. Wakati askari wanachoropoka mle ndani wakiwa ndio wanatoka mlangoni, Norman alimuwahi yule wa nyuma na kisha kumuwasha bonge moja la nondo kichwani. Yule jamaa kilichosikika ilikuwa ni kishindo cha yeye kudondoka chini, huku upande wa uchogoni nondo ilikuwa imempasua vibaya mno. Damu tu ndizo zilikuwa zinamtoka. Siku zote damu ya mtu inachanganya sana. Yule askari wa mbele mara baada kuona mwenzake wa nyuma alikuwa anadondoka chini mara baada ya kupigwa na nondo, ilibidi arudi kuja kumtazama, na huku alikuwa anapiga firimbi ya kuomba msaada. Akiwa ameinama pale mlangoni alipokuwa amedondokea mwenzie, Norman akiwa kama amerukwa na akili akamfuata kwa nyuma na kumuwasha na nondo, naye alidondoka chini kama ambavyo alikuwa mwenzie. Muda huo ile firimbi ambayo alikuwa amepiga ilisababisha askari wengi kuja katika eneo hilo, lakini ni kama vile walikuwa wameshachelewa. Norman alikuwa ameshageuka tishio pale gerezani. Askari walifika na huku kila mtu alikuwa anaogopa kumsogelea Norman kutokana na ile nondo ambayo alikuwa ameshikilia kwenye mikono yake. Weka mikono yako juu mpuzi, kabla hujapigwa na risasi. Askari wenye bunduki walifika pale, na hiyo ilifanya Norman awe mpole na kudondosha ile nondo kwa uoga, kwa sababu alikuwa anakumbuka kipindi cha nyuma jinsi vile ambavyo alikoswa koswa na risasi. Norman alidhibitiwa na kupelekwa chumba cha mateso, na kwa mara nyingine tena Norman alipewa mateso mpaka haja zote mbili zilikuwa zinamtoka kwa pamoja. Yaani alikuwa ni zaidi ya mateso kwa kijana huyu Norman. Mara baada ya kutepeta kwa mateso makali, Norman alikwenda kufungiwa kwenye chumba cha barafu. Safari hii Norman alikuwa ameambiwa hapewi chakula mpaka afie mle mle ndani. Zilipita siku mbili Norman akiwa hajala chochote kile, huku hali yake ilikuwa inazidi kuzorota zaidi. Alikuwa anajiona kabisa kwamba alikuwa anakwenda kufa dakika yoyote kuanzia muda huo. Basi ikiwa ni siku ya tatu katika gereza hilo la kutisha, kuna wazungu walikuja. Na ilikuwa ni kawaida kwa wazungu hao kupita kila gereza lenye watukutu dunia nzima, na walikuwa wanachukua wale watukutu wawili ama watatu ambao wanaaminika kwamba wana roho mbaya kuliko wote. Mara baada ya hapo walikuwa wanajua wanakuwapeleka ni wapi. Yaani katika kila gereza duniani lenye watukutu walikuwa wanachukuliwa wale watukutu wawili ama watatu. Siku hiyo mara baada ya wale wazungu kuja hapa gerezani, walipewa historia nzima ya Norman. Na hao ndio watu ambao tunawataka katika gereza letu. Muandaeni kijana huyo, umri kwetu sio tatizo. Na kwanza huyo ndio atatufanyia kazi kwa muda mrefu zaidi. Mara baada ya maelezo ya mkuu wa pale gerezani, hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya wale wazungu kwamba walikuwa wanamhitaji kijana Norman. Basi ni kweli kabisa, kijana Norman alitwaliwa kwenye kile chumba cha mateso. Alipigwa sindano za kuongeza nguvu na zile sindano za lishe. Mara baada ya Norman kuonekana kwamba alikuwa na nafuu, akapewa chakula safi kabisa akala. Lakini pia katika gereza hilo alichukuliwa na jamaa mwingine wa pili ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ni msumbufu pia pale gerezani. Stori kubwa ilibaki kwa wafungwa waliobakia na baadhi ya wafungwa ambao walikuwa wamekaa muda mrefu pale gerezani, ambao walikuwa wanajua kwamba kila mwaka lazima watu wawili watukutu wachukuliwe kupelekwa katika sehemu ambayo walikuwa hawajui kabisa ilikuwa ni sehemu gani, japokuwa wao walikuwa wanaita gereza la mbali. Siku hiyo ilipita, msikilizaji. Ikiwa ni siku nyingine tena, Norman pamoja na ule jamaa mwingine ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Cosmas walichukuliwa na wale wazungu mpaka kwenye helikopta ambayo ilikuwa imeshuka maeneo hayo, na ilikuwa inaonekana kwamba ni helikopta ya kivita kabisa.
Norman alikuwa anatetemeka na huku alikuwa hajui kabisa hata wapi ambako alikuwa anapelekwa. Japo ilikuwa ni safari ya ndege, lakini ilikuwa ni safari ndefu sana. Safari ile ilichukua karibia masaa 10. Yani ilikuwa ni safari ndefu haswa. Ndani ya kisiwa ambacho kilikuwa kimezungukwa na msitu mnene uliokuwa na maajabu na vitu vya kutisha, ukichanganya na wanyama wakali, huko ndiko ile ndege ilikwenda kutua. Kwanza kabisa mapokezi tu ya pale pamoja na mazingira ambayo alikuwa anaonekana sehemu hiyo, ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba sio sehemu salama kiafya. Hakuna haki ya binadamu inayozingatiwa unapoingia hapa. Hilo ni bango ambalo lilikuwa limeandikwa juu ya geti la kuingilia pale. Norman pamoja na Cosmas walionyeshwa usome lile neno. Norman kutokana na kwamba alikuwa amesoma shule za magari ya njano, yani zile shule za English medium, basi maneno hayo ambayo alikuwa ameandikwa kwa lugha ya Kiingereza alikuwa anaelewa vizuri kabisa. Hata Cosmas alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pale. Yalikuwa ni maneno ya kutisha sana kwa wawili wale, kwa sababu ni dhahiri shahiri kabisa kwamba ndani ya gereza hilo utu wa mtu ulikuwa sio shida zao. Muziki ulianzia getini. Kwanza kabisa ulikuwa ukiingia getini basi unakutana na handaki, alafu unakwenda kutokezea kwa mbele. Yaani kiufupi njia ya kuingilia kule ndani ilikuwa chini kwa chini, na huko chini ya handaki ilikuwa unapita kwa kutambaa, kwa sababu handaki lilikuwa ni dogo sana. Norman pamoja na Cosmas walifika kule ndani. Kwanza kabisa mazingira yenyewe yalikuwa yanatisha. Yaani kule ndani watu wa kila namna walikuwa wanaonekana. Norman pamoja na Cosmas wakiwa wameganda tu na huku wanasubiria kuja kupewa utaratibu na askari ambao walikuwa wamewaleta. Walishangaa kuona kulikuwa na maiti kama tatu zilikuwa zimebebwa zinapitishwa pale ambapo walikuwa wamesimama wao. Norman alihema kwa nguvu na huku alikuwa anajiambia kwamba siogope. Dakika ile ile kengele ilisikika ilikuwa nagongwa. Basi Norman pamoja na Cosmas walikuwa waelewe kitu. Yaani walikuwa na shangaa tu jinsi watu vile ambavyo walikuwa wanakimbia kuelekea upande wa pili. Bahati nzuri Norman akiwa na shangaa shangaa pale alimuona jamaa mmoja mweusi, na jamaa huyu alimpatia ishara kwamba akimbia kuelekea sehemu ya tukio. Norman ilimbidi amshtue na Cosmas. Basi wawili hao walianza kukimbilia kule ambako kila mtu alikuwa anaelekea. Ilikuwa ni sehemu ya paredi ambayo wafungwa wote walikuwa wanatakiwa kukusanyika. Kwanza kabisa mziki unaanza, hiyo paredi ilikuwa imechimbwa kama dimbwi fulani, halafu ndani yake kulikuwa na maji. Kwa hivyo paredi ilikuwa inafanyika kwenye dimbwi la maji, huku askari hao walikuwa wamesimama kwa juu. Maji yale yalikuwa yanafika usawa wa goti, halafu yalikuwa ni maji ya baridi sana, na huku yalikuwa yamewekewa kemikali ambayo ilikuwa inawasha kama upupu. Yaani kwa mtu ambaye sio mzoefu ilikuwa ni ngumu sana kuhimili kusimama ndani ya maji yale. Norman pamoja na Cosmas walifika pale na walizama kwenye hilo dimbwi ambalo wenzao walikuwepo. Walipanga mistari kama wenzao ambavyo walikuwa wanafanya. Cosmas akiwa ni mtu mbavu kweli kweli ambaye alikuwa amepanda hewani, akajikuta alikuwa anajikojolea huku akiwa anajiona, kwa sababu kusimama ndani ya maji yale ilikuwa inahitaji ujasiri mkubwa. Cosmas miguu yake ilikuwa inatetemeka kwa ganzi na huku ilikuwa inawasha na kuchoma choma. Norman naye alikuwa anajihisi hiyo hali pia, lakini yeye kama mwili wake ulikuwa umeanza kuota sugu kutokana na mateso ambayo alikuwa anapitia kule gerezani katika nyakati tofauti tofauti. Wafungwa wote wakiwa hapo paredi, huku maaskari wakiwa wamesimama mbele tena kwa juu. Kuna wafungwa wawili ambao nao walionekana walikuwa ni mageni katika maeneo yale, ndio walikuwa wanafika na huku walikuwa wanajivuta vuta, yani walikuwa ni kama hawaelewi. Bila kupepesa macho, wale wafungwa wawili walipigwa risasi za vichwa na kufa pale pale. Yani ndani ya hili gereza, msikilizaji, ilikuwa ni kosa la jinai kuchelewa paredi. Na kibaya zaidi, ndani ya hilo gereza kulikuwa hakuna usajili kwamba wewe ni mgeni ama wewe ni mwenyeji. Yani ilikuwa ukifikishwa tu ndani ya gereza, wale watu waliokuleta wanaondoka kwenda kutafuta watu wengine, nyie mnaachwa tu humu, hamjui chochote kile, na ratiba zote za huko ndani mtajua nyinyi wenyewe. Norman pamoja na Cosmas wakajikuta uoga ulikuwa unaongezeka zaidi mara baada ya kugundua kwamba ile sehemu askari hawacheki na mpuzi yoyote ule. Cosmas naye miguu yake ilikuwa inashindwa kabisa kuhimili maumivu ya kusimama ndani ya yale maji. Miguu ya Cosmas ilikosa kabisa nguvu na akajikuta alikuwa anadondoka chini, huku mwili mzima ulikuwa upo kwenye maji. Norman akiwa anajionea mwenyewe kwa macho yake, Cosmas alipigwa risasi ya kichwa na kufariki pale pale.
Yaani ilikuwa ni kosa la jinai kukaa ndani ya yale maji. Ulikuwa unatakiwa kusimama muda wote, hakuna kutikisika wala kujikuna kuna mpaka askari watakapomaliza matangazo. Basi tangazo ambalo lilifanya wafungwa wote kukusanywa pale lilitolewa tena kwa ufupi. Mara baada ya hapo wafungwa waliondoka. Hapo ndipo sasa kila mfungwa alitoka ndani ya lile dimbwi na kuanza kujikuna. Norman aligundua kwamba ni watu karibia wote walikuwa naumia wakiwa kwenye yale maji, lakini ni ujasiri tu na uvumilivu ndio ambavyo vilikuwa vinahitajika, na ni wachache sana ambao walikuwa wamezoea maji yale. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kwa Norman, na tayari alikuwa ameshuhudia watu watatu walikuwa na uawa mbele yake kabisa. Norman ilibidi amtafute yule niga ambaye alikuwa amemsaidia kumpatia ishara, na lengo lake alikuwa anataka kujua ratiba za pale gerezani, maana aliona kwamba la sivyo anaweza kuuawa. Ni kweli kabisa Norman alifanikiwa kumpata yule niga, japokuwa lugha zilikuwa zinagongana, lakini kwa Kiingereza cha kuungaunga ambacho Norman alikuwa nacho walielewana vizuri kabisa na yule niga, na Norman alipata kuelewa vizuri kabisa baadhi ya mambo. Katika hilo gereza, msikilizaji, idadi ya wafungwa ama kuhesabiwa vilikuwa havizingatiwi kabisa kabisa. Katika hilo gereza, msikilizaji, idadi ya wafungwa ama kuhesabiwa vilikuwa ni vitu ambavyo havizingatiwi. Hata kusajiliwa wao walikuwa hawazingatii, kwa sababu mazingira ya gereza hili hayakuwa yanamruhusu mtu yoyote kutoroka. Askari wa maeneo yale walikuwa wameshatoa ruhusa ya mtu yoyote ambaye anataka kutoroka basi anaweza kutoroka, lakini hakuna ambaye alikuwa anathubutu kutoka ndani ya eneo hilo. Kwanza kabisa, ulikuwa ukitoka tu ndani ya ukuta mkubwa wa gereza hilo, basi wewe huna bahati. Lilikuwa ni gereza ambalo lilikuwa na ukubwa wa karibia hekari 10 na lilikuwa limezungushiwa ukuta mkubwa sana na mnene. Lakini pia gereza hilo lilikuwa katikati ya msitu wa kutisha, msitu ambao ulikuwa umejaa maajabu ya kila aina. Kitu cha kuogopesha zaidi ilikuwa ni kwamba huo msitu ulikuwa ni kama kisiwa, kisiwa ambacho kilikuwa katikati ya bahari kubwa. Kwa sasa kutoroka ndani ya hilo gereza ilikuwa inahitaji muujiza mkubwa sana uwe nao. Shughuli kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na wafungwa katika hilo gereza la siri ilikuwa ni kilimo cha bangi pamoja na mirungi, huku wengine walikuwa wamewekwa katika kitengo cha kutengeneza dawa za kulevya. Yaani lilikuwa ni gereza la ajabu kweli kweli, na hayo mambo yote Norman alielezwa na yule niga. Basi Norman akajikuta alikuwa anatengeneza urafiki na yule niga. Siku hiyo alilala sehemu moja pia, na kulala ndani ya hilo gereza walikuwa nalala unapopajua wewe. Yaani sehemu ya kulala huonyeshwi ni wapi, bali wewe unalala pale ambapo unaona kwamba panafaa. Kikubwa tu uzingatie kengele. Basi usiku ule Norman alikuwa haachi kusikia makelele pamoja na vicheko vya ajabu, mpaka Norman akajikuta alikuwa anamwamsha yule niga ili kusudi kumuuliza. Norman akajibiwa kwamba ile ilikuwa ni mizimu na majini ambayo anaishi kulizunguka gereza hilo. Norman akajikuta alikuwa anaishia kuhema tu kwa nguvu mara baada ya kuambiwa kwamba hizo kelele huko nje usiku zilikuwa ni kelele za mizimu pamoja na majini. Usingizi ukaanza kumjia saa 9 za usiku, lakini kabla hajalala vizuri, mara kengele ilisikika na ilikuwa na mlio fulani wa kutisha. Norman alikurupuka akiwa na mawenge kichwani huku akiwa anataka kuelekea paredi. Lakini yule niga ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba anaitwa Joe akamvuta Norman shati na kumwambia kwamba huo ulikuwa ni muda wa kuingia shambani na sio muda wa paredi. Basi haraka haraka Norman akiwa anamfuata yule niga, walielekea kwenye store ya kutunzia vifaa. Walichukua majembe na kuelekea shambani, ambapo hilo shamba lilikuwa lipo humo ndani ya gereza lile kubwa. Hicho kilikuwa ni kipindi cha kupalilia zile bangi. Lakini pia kulikuwa na bustani za mboga mboga ambazo zilikuwa zinapandwa kwa ajili ya chakula ndani ya gereza hilo. Na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Norman kulima. Lakini kijana alikomaa tu, alikuwa analima bila kuchoka. Yani mpaka majira ya saa 8 za mchana ndiyo kengele ya kuondoka pale shambani ilikuwa inagongwa. Ndani ya gereza hilo vitendo vilikuwa ni vingi sana kuliko maelezo. Yani kengele tu ndio ilikuwa inazungumza pamoja na maelezo kidogo. Na kama utakiuka tu kidogo ni risasi ya kichwa, tena bila maelezo yoyote ya kujitetea. Mara baada ya kutoka shambani, kengele ya aina nyingine ilipigwa. Hiyo ilikuwa ni kengele kwa ajili ya chakula. Norman alikuwa anazidi kuzijua ratiba zote za pale kidogo kidogo. Chakula ilikuwa ni dakika 2 tu uwe umeshamaliza. Hata kama utakuwa hujamaliza ama kushiba, zikishapita dakika 2 ukakutwa bado unakula, Basi risasi ya kichwa ndio inakuhusu. Askari wa eneo hilo kila sehemu walikuwa wanatembea na bunduki, na hiyo ilikuwa inatokana na kujihami wao wenyewe. Jioni ilipowadia, kazi ya kuingia kwenye kiwanda cha kutengeneza madawa iliwadia, na hiyo ndiyo ilikuwa ni kazi ngumu na kazi ya hatari zaidi, kwa sababu watu walikuwa na kufa mno katika eneo hilo. Kijana Norman ni kama alikuwa na Mungu wake. Kila sehemu ambayo alikuwa anapita alijikuta alikuwa anapambana na alikuwa anatoboa. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na huko Norman alikuwa ameshaanza kuzoea ratiba zote za hapa gerezani. Mwezi mzima ulikatika huko shughuli zikiwa zinaendelea, na eneo hilo watu walikuwa na kufa kila siku. Wengine walikuwa wanachukuliwa na kupelekwa vitani kama chambo, wengine walikuwa wanachukuliwa na kufungwa mabomu ili kusudi kwenda kujitoa muhanga sehemu fulani. Yaani wale wenye bahati ndio walikuwa wanabakia pale gerezani na kuendelea kuishi. Kwa mwaka gereza hili lilikuwa linapokea wafungwa zaidi ya 200 kutoka kila kona ya dunia. Lakini mpaka mwaka wanakatika ni wafungwa 50 tu ndio walikuwa wanasalia hai, na tena wale ambao walikuwa na bahati zao. Mara baada ya pona pona za hapa na pale katika miezi 8 ambayo alikuwa amekaa pale gerezani, hatimaye Norman ni kama vile bahati yake ilikuwa imekwisha rasmi, kwa sababu siku hiyo akiwa wapo kwenye paredi, yeye pamoja na jamaa mmoja mwenye mwili mdogo mdogo kama yeye walichaguliwa kwenda kujitoa muhanga katika sehemu moja ambayo ilikuwa na Amerika kwamba kuna kambi ya magaidi. Yaani kujitoa muhanga kwenyewe ulikuwa nafungwa mabomu na kisha wanakwenda kupelekwa sehemu ambayo wao wamekusudia uende. Mara baada ya hapo wanaripua lile bomu, yani wewe pamoja na eneo lote vyote vinasambaratika. Norman pamoja na ule mwenzake ambaye alikuwa ni mzungu alipewa masaa 24 kwa ajili ya kujiandaa kiakili na kupiga maombi yao ya mwisho ya kutubu na kusali kabla hawajaenda kutekeleza hiyo kazi. Norman alikuwa anatamani kumwomba yule niga ambaye alikuwa rafiki yake ushauri, lakini tayari yule niga siku sio nyingi naye alikuwa ameshukuliwa na kupelekwa kwenye uwanja wa vita kama wasafisha njia. Ni afadhali hata upelekwe kwenye vita jamani, kwa sababu huko angalau unaweza kuchoropoka ukapona kuliko kuvishwa mabomu kwenda kujitoa muhanga. Maana hiki ni kifo cha moja kwa moja, huwezi hata kupona. Mungu wangu naomba nisaidie. Norman akajikuta alikuwa anaanza kujiongelesha mwenyewe, na huku alikuwa anamuomba Mungu akiwa na mawazo kibao. Yule mwenzake ambaye alikuwa ameshaguliwa pamoja naye akamfuata. Yule mzungu alianza kumshawishi Norman kwamba ni bora wakafie porini wakijaribu kutoroka kuliko kwenda kufa na mabomu na kuua watu wengine. Huenda wengine walikuwa hawana kabisa hatia. Norman aliona kwamba hilo wazo lilikuwa ni wazo zuri. Kwanza kabisa alitabasamu na kumwonyesha dole yule mzungu kwamba alikuwa amekubali. Japo Norman alikuwa haelewi kabisa watatoroka vipi, lakini wazo la kutoroka tu lilionekana kumtia moyo. Basi wawili wale walianza kupanga mbinu za kutumia mpaka kutoroka, japokuwa lugha zilikuwa zinapishana kidogo, lakini walielewa na hivyo hivyo. Hatimaye usiku uliwadia. Wawili walikuwa kujiamini waliamua kupita njia ambako kulikuwa na mashamba ya bangi, na bahati nzuri maeneo hayo kulikuwa hakuna ulinzi wowote ule, na kila mtu alikuwa anaruhusiwa kwenda kulala pale ambapo alikuwa anaona panafaa. Norman pamoja na wale mzungu walifika mpaka ukuta wa lile gereza walipokuwa. Ulikuwa ni ukuta mkubwa sana na ulikuwa ni mrefu uliopanda juu. Huku juu kabisa kulikuwa na waya waliotiwa shoti za umeme, na katika hiyo kambi umeme ulikuwa unazalishwa na majenereta. Norman pamoja na wale mwenzake mzungu walipambana zaidi ya masaa 5 kupanda ule ukuta. Hatimaye kwa uwezo wa Mungu alifanikiwa, na tena siku hiyo walikuwa na bahati mno kwa sababu waya zote zilikuwa hazina umeme kutokana na majenereta kuzimwa. Norman pamoja na ule mzungu mwenzake walitokeza upande wa pili ambapo kulikuwa na msitu wa kutisha mno. Mara baada ya kutoa tu makelele na vicheko vya kutisha vilianza kusikika ndani ya msitu huo. Norman pamoja na wale mzungu walikuwa wanazidi kusogea mbele zaidi, na huku alikuwa hawaelewi kabisa hata kule ambako alikuwa anaelekea. Lakini Norman alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anajiamini kuliko yule mwenzie. Mara baada ya kutembea kilomita kama moja hivyo, akiwa amefika katikati ya msitu kabisa, kuna vitu vilianza kukatiza kwa mbele tena kwa spidi, na huku vikiwa vinatoa mwanga. Mara mavicheko ya kutisha yakiwa ni ya sauti nzito yalianza kusikika, na huku yalikuwa anasogea upande wake na Norman pale ambapo alikuwepo. Yule mzungu uoga ulianza kumwingia kupitiliza.
Kauli aliyomwambia Norman ni kwamba warejee tu gerezani, maana huko ambako alikuwa anaelekea wanakwenda kufanywa nyama. Na tayari wakati anazungumza hayo maneno yale mzungu alikuwa ameshaanza kurejea nyuma tena, alikuwa anaonekana kutetemeka haswa. Norman aliganda tu na huku naye alikuwa ameanza kuingiwa na ubaridi pia. Akiwa ameganda tu na huku akiwa anajiuliza naye arudi ama aendelee na safari. Alichokisikia ilikuwa ni sauti ya yule mzungu akiwa analia kuomba msaada, na tena kwa uchungu mkubwa. Mara baada ya hapo sauti ya yule mzungu ilipotea. Norman aliona kwamba haina haja ya kurejea tena nyuma, maana mwenzake kurudi nyuma tu amekutana nacho. Yani Norman akiwa hataelewa afanye kitu gani, yani akimbilie wapi ama ajifiche wapi, alianza kutimua mbio tena, mwili mzima ukiwa unatetemeka. Yani alijuta kabisa hata ni kwa nini alikuwa ametoroka kule gerezani. Akiwa anazidi kukimbia tu porini, alisikia kama kuna kitu kilikuwa kinamfuata kwa nyuma, na tena kwa kishindo kikubwa, na haikueleweka kabisa kilikuwa ni kitu gani, lakini alikuwa anafuatwa. Norman aliongeza spidi na huku macho yake alikuwa mita 100 mbele. Kutokana na giza ambalo lilikuwepo usiku huo, Norman alikuwa anajigonga kwenye visiki vya miti, lakini bado alikuwa anainuka na safari ilikuwa inaendelea tena. Basi katika kimbia kimbia yake Norman akadumbukia kwenye shimo. Ilibidi atulie kwanza ndani ya shimo hilo kama jiwe. Yani alivyodondokea alibaki vile vile bila hata kutikisika. Japokuwa mguu wake ulionekana walikuwa umeteguka, lakini Norman alijikaza tu na kutulia. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu na hatimaye asubuhi kulipambazuka. Norman bado alikuwa amejikanza ndani ya shimo lile lile tena kwa maumivu makali. Mara baada ya kugundua kwamba kulikuwa kumekucha tayari, hapo ndipo sasa Norman alisimama na kujiweka sawa. Lakini sasa alishtuka mara baada kuona ile sehemu ambayo alikuwa amekanyaga ni kama ilikuwa na nesa nesa hivi. Alipotazama vizuri chini aligundua kwamba alikuwa amesimama juu ya nyoka, na alikuwa ni nyoka mkubwa kweli kweli. Nyoka huyu alikuwa amejiviringisha ndani ya shimo. Norman alipiga kelele kwa uoga na kuanza kuparangana kutoka ndani ya shimo hilo, na makelele hayo ilikuwa ni kosa kubwa sana katika eneo hilo. Norman alifanikiwa kutoka nje, lakini sasa ni kama alikuwa amemshtua yule nyoka pamoja na wadudu wengine ambao walikuwa wanaonekana kuishi katika eneo lile. Norman mara baada ya kutoka nje ya lile shimo, alipoangalia kila pande ya eneo lile, aliona kulikuwa na nyoka wa kutosha, wote walikuwa wanasogea. Kiufupi, Norman alikuwa yuko katikati mwa shamba la nyoka. Alipiga makelele na kuanza kukimbia ovyo huku akiwa anakwepana na wale nyoka. Bahati mbaya, Norman katika kukimbia kimbia kwake aligongwa na nyoka, lakini sasa kwa haraka haraka aliona kama kachomwa na kijiti tu. Yani yeye alikuwa anaendelea kukimbia tena akiwa anaongeza kasi zaidi. Lakini sasa kadiri vile ambavyo alikuwa anazidi kukimbia, alikuwa anashangaa kuona mwili wake ulikuwa unaanza kutoa jasho, huku ulikuwa analegea pia. Mguu wake ulianza kuhisi maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Spidi ya Norman ilianza kupungua na akajikuta pumzi zake zilikuwa zinazidi kukata na maumivu ya mguu yalikuwa yanahamia katika mwili wake wote. Lakini upepo ambao walikuwa wanapuliza katika eneo lile ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba Norman alikuwa karibu na fukwe za bahari ambazo zilikuwa zinazunguka msitu huo. Norman akiwa hajafanikiwa hata kufika ufukweni, alidondoka chini na kuzimia pale pale. Ile sumu ya nyoka ilikuwa imesambaa katika mwili wake kwa kasi mno. Akiwa amelala pale chini katika mazingira ambayo hayakuwa yanaeleweka, kuna mzee mmoja alionekana alikuwa anakatiza katika eneo hilo na huku alikuwa amebeba sungura. Mara baada ya mzee huyo kumkuta Norman katika eneo hilo, kwanza kabisa alishangaa sana kwa sababu maeneo kama hayo huwezi kumkuta mtu yoyote. Na mara baada ya kugundua kwamba Norman bado alikuwa ni mzima, alimbeba na kuelekea naye kule ambako alikuwa anakujua yeye. Mzee huyo alikwenda kuishia kwenye kichaka ambako kulikuwa kumezungushwa vizuri kabisa na majani ya miti, na eneo hilo ndio ilikuwa inaonekana kwamba ni makazi ya mzee huyo. Mzee yule ambaye hajulikani kabisa asili yake ni ipi, alianza kumtibia Norman kwa kutumia miti shamba inayopatikana porini mle mle. Zilipita siku kama mbili. Norman alishtuka usiku akiwa amelala katika sehemu ambayo hata hajui ilikuwa ni wapi, na kulikuwa na giza kali haswa, lakini pia hata mwili wake ulikuwa na joto jingi sana. Norman akajaribu kupapasa kila kona, akajikuta alikuwa anapapasa kitu ambacho hata hakuelewa kabisa kilikuwa ni kitu gani. Alishtuka sana na kuanza kuinuka na kukaa. Kutokana na giza totoro katika eneo hilo, Norman hakuelewa kabisa hata aelekee wapi. Hao Ndio kusema kwamba tayari nimeshakufa jamani. Norman alikuwa anajiuliza pale swali ambalo jibu lake lilikuwa ni kwamba yeye hakuwa amekufa. Akajaribu kupapasa ile sehemu tena kwa mara ya pili. Mara akashangaa alikuwa anashika pua ya mtu. Mara baada ya Norman kugusa pua ya mtu, kikohozi cha mtu akiwa na hema kwa usingizi kilisikika. Mpaka hapo Norman akajua kwamba sasa amekwisha. Akatulia tu na huku alikuwa anatetemeka. Yalipita masaa kadhaa, hatimaye alianza kuona mwanga katika upande wa juu. Norman alisimama na kuanza kusukuma kwa juu ili kusudi aone kama kuna chochote ambacho anaweza kufanya. Akiwa anahangaika, alisikia sauti ya mtu ilikuwa anamuuliza kwa lugha ya Kifaransa. Na ilikuwa ni lugha ambayo Norman wala hakuwa anajua kabisa. Alikuwa haelewi kabisa hata ameulizwa vipi. Alikuwa ni yule mzee ambaye ndio alikuwa anamuuliza Norman kwa lugha ya Kifaransa. Alikuwa anamaanisha kijana umeamkaje? Lakini Norman hakuelewa kabisa hiyo lugha. Zaidi zaidi alikuwa anazidi kutetemeka mara mara kugundua kwamba mle ndani kulikuwa na mtu. Mungu wangu, nimekwisha leo. Alikuwa anajiongelesha vile Norman kwa sauti ya chini na huku alikuwa hajui kabisa jibu la kutoa. Ilikuwa ni kama ni maajabu kwa mzee yule kusikia maneno ambayo Norman alikuwa amezungumza. Mzee yule zilikuwa ni lugha mbili tu ndizo ambazo alikuwa anazijua, Kifaransa pamoja na Kiswahili. Mara baada ya mzee yule kusikia Norman alikuwa anajiongelesha kwa lugha ya Kiswahili, aliona kama yalikuwa ni maajabu ya dunia. Maana katika eneo hilo hakudhani kabisa kama inawezekana kukutana na mtu ambaye alikuwa anajua lugha ya Kiswahili. Kijana, vipi, unajisikiaje kwa sasa? Norman akiwa haelewi alistukia alikuwa anaulizwa swali kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza alikuwa anahisi kama ni mzimu vile. Mimi niko sawa. Kwani wewe ni nani? Norman akiwa anatetemeka alikuwa anamuuliza bali swali mzee yule. Kwanza mzee huyu alisimama na kufungua upande wa juu. Hapo Norman ndio aligundua kwamba mle ndani ambapo alikuwa amelala hakukuwa ndani ya chumba, bali kulikuwa ni ndani ya shimo. Na kwa sababu tayari kulikuwa kumekucha, basi ilibidi Norman pamoja na mzee yule watoke ndani ya shimo hilo. Norman alishangaa sana mazingira vile ambavyo alikuwa amekaa. Kijana, mimi naitwa Mzee Mabadi. Nimekaa katika maeneo haya karibu ya miaka 20 sasa. Labda nikuulize tu, wewe unaitwa nani na imekuwaje kuwaje mpaka umefika katika maeneo haya? Maana nimeishi miaka yote 20 hapa, sijawahi kabisa kuona mtu yoyote wali katika maeneo haya. Mzee huyu ambaye alikuwa anatisha mno sura yake kutokana na kwamba alikuwa ameishi porini miaka mingi, huku nywele zikiwa zimemoota mpaka mashavuni, alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Norman. Mimi naitwa Norman. Nilikuwa natoroka gerezani baada ya kutakiwa kwenda kujitoa muhanga. Bahati mbaya ndio nikajikuta nipo huku, na mwenzangu ambaye nilikuwa natoroka naye ameshukuliwa na vitu vya ajabu huko msituni. Alikuwa anaeleza vile Norman kwa ufupi. Nafurahi sana kukuona hapa kijana na kupata kampani yako pia. Nataka nikwambie kwamba karibu sana katika mazingira haya, na kama utazingatia masharti ya msitu huu, basi utaishi vizuri kabisa kama ambavyo mimi naishi. Yule mzee akiwa anakatakata nyama ya sungura alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya hapo mzee yule alianza kula ile nyama tena ikiwa mbichi vile vile. Norman sasa akajikuta alikuwa anaanza kuogopa upya, na huku alikuwa anamuona mzee yule kama sio mtu wa kawaida pengine. Mbona unaogopa kijana? Wala usiogope. Najua kwamba utazoea tu mazingira haya. Na usifikirie kabisa kama kuna siku utakuja kutoka ndani ya kisiwa. Yaani wewe unapaswa kukubaliana tu na mazingira haya mapya, kwa sababu maisha yako yote yaliyobaki utaishi hapa. Yule mzee akiwa anaendelea tu kutafuna nyama ya sungura alikuwa anazungumza bado kumwelekezea Norman. Ni kwa nini sasa unazungumza kama hivyo mzee? Na wewe hapa ulifika vipi? Na uliweza vipi kuishi miaka yoyote 20?
Norman alikuwa anauliza pale swali kwa kigugumizi na huku alikuwa anaogopa. Ni kama tu ulivyofika wewe hapa kijana, hata mimi pia nilifika hivyo hivyo. Kiufupi ni kwamba nilikuwa natoroka gerezani, tena tulikuwa ni watu kama 6 hivi. Na katika kutoroka kwetu wenzangu wote waliuawa humo njiani. Wengine waliuawa na vitu vya ajabu, wengine waliuliwa na wanyama wakali. Mimi peke yangu ndio nilisalimika na nilifika mpaka ufukweni. Hapa nikapata matumaini kwamba nitapata msaada hata na wavuvi. Lakini sasa nilikaa pale ufukweni siku zaidi ya 4, bado sikuona kabisa mtu yoyote, na tena njaa kali ilikuwa inaniadhibu. Nikajikuta nilikuwa natamani hata kurejea gerezani kule ambako nilikuwa nimetoroka. Lakini sasa niliogopa kukatiza huu msitu tena kwa mara ya pili mpaka kufika huko gerezani. Mwisho wa siku nikajikuta nilikuwa nimeanza kula kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu, ili kusudi kuzima njaa ambayo nilikuwa nayo. Namshukuru sana Mungu alikuwa katika upande wangu, sikupata magonjwa. Siku za mwanzo naweza kusema kwamba niliteswa mno na mazingira haya, kwa nilikuwa naona vimbwanga vya kila rangi. Lakini sasa baadaye nilikuja kugundua kwamba huu msitu unakuwa na maajabu mengi majira ya usiku. Na hapo ndipo utakapoona watu wa kila rangi. Na ili uwe salama, niligundua kwamba ni lazima ulale sehemu ambayo sio rahisi hata harufu ya damu yako kusambaa. Na hapo ndipo sasa nikaamua kutengeneza hili shimo hapo ambalo umeliona, na tena kwa kutumia mti tu. Tangu nimeanza kulala kwenye ile shimo sikupata tena maswaibu ya mwanzo. Na chakula changu ni kama hichi ambacho nakiona. Na kuingia katikati ya huu msitu ni hatari sana, kwa sababu kuna wanyama wakali tena wa kila aina. Kwa hivyo sasa naweza kusema kwamba maisha yangu yote yapo katika hizi fukwe tu. Na nikitaka kupata mnyama wa kula naenda msitu wa upande wa pili. Wala kule hakuna wanyama wengi wakali. Lakini ndio wanakuwa makini sana. Kwa hivyo kijana wangu, maisha yako yote yaliyosalia duniani utaishi pamoja na mimi hapa msituni. Na usifikiria kabisa kama kuna siku utakuja kuondoka hapa hata mara moja. Hayo yalikuwa na maelezo marefu na ya kuogopesha ambayo mzee huyu alikuwa anazungumza. Alikuwa amejitambulisha kwamba anaitwa Mzee Mabadi. Mzee wangu, mimi nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba sintofia hapa. Na kuwa pia kabisa kwamba hata kama ni miaka 20 itapita, bado ni lazima tu nihakikisha kwamba narudi nyumbani, kwa sababu nafsi ya mama yangu na baba yangu zinanililia kila siku. Norman akiwa anamwaga machozi alikuwa anazungumza maneno hayo ambayo yalifanya yule mzee amuone huruma sana kwa kutikisa kichwa mara mbili, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kile ambacho Norman alikuwa anawaza kwamba eti kuna siku atatoka hapa na kurejea huko nyumbani hakiwezi kabisa kuwezekana kamwe. Yule mzee alikuwa anazidi kumsisitiza tu Norman kwamba anatakiwa kuwa makini, maana eneo hilo ambalo alikuwepo lilikuwa ni hatari mno. Kwa sasa mzee, kwani huu msitu ni kwamba una majini ama una watu gani? Maana sielewi. Alikuwa anauliza pale swali Norman. Yaani hivyo ambavyo anasema kwamba huelewi kijana wangu. Hata mimi naweza kusema kwamba sielewi hivyo hivyo pia kwamba huu msitu una majini ama una viumbe wa namna gani. Lakini hivyo viumbe majira ya usiku ndio vinakuwa vinazagaa msituni kote. Mchana kama hivi huwezi kabisa kuona chochote, lakini unapofika usiku tu ndio inakuwa ni hatari. Mzee Mabadi alikuwa anazidi kuelezea vile. Basi Norman akajikuta alikuwa anajikatia tamaa kabisa, japo alikuwa anajiaminisha kwamba atatoka, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaona, alikuwa anaogopa sana. Maisha mapya kwa kijana Norman yalianza rasmi. Mwanzo Norman alikuwa anaona kama kinyaa kula kile chakula ambacho alikuwa anakula mzee Mabadi. Lakini sasa kadiri vile ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, Norman alikuwa anajikuta alikuwa anaanza kukizuia kile chakula vizuri tu. Yaani ilikuwa akionekana chura ama mjusi wameshapita naye. Maana nyama za wanyama wengine ilikuwa ni kazi sana kuzipata kutokana na ule msitu kuwa na wanyama asilimia kubwa wale wakali wakali. Kila siku Norman alikuwa anakwenda ufukweni kuona kama anaweza kuwa na msaada wowote ule. Lakini mwisho wa siku alikuja kugundua kwamba eneo hilo hata wavuvi ama watalii huwa hawafiki kabisa.
Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kupata msaada kutoka kwa mtu yoyote ule. Siku, wiki pamoja na miezi vilikuwa vinazidi kukatika tu. Hatimaye ilipita miaka 4, msikilizaji. Norman bado alikuwa anaishi na mzee Mabadi katika msitu ule, huku tahadhari zote zilikuwa zinazingatiwa, na Norman alikuwa amekubaliana na yote kwamba atafia pale pale msituni, maana miaka 4 yote hakuna msaada wote ambao ulikuwa umefika maeneo yale. Siku hiyo ikiwa ni majira ya mchana, Norman akiwa ametoka ufukweni kushika samaki, aliporejea alikuta mzee Mabadi hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Yaani mzee yule alikuwa ameugua ghafla tu, tena homa ilikuwa ni kali. Norman aliparangana huku na kule kusaka dawa ili kusudi aweze kumtibia mzee yule. Lakini sasa kwa bahati mbaya tayari alikuwa ameshachelewa. Mzee Mabadi alifariki dunia kwa ugonjwa wa ghafla. Norman akajikuta alikuwa anapata upweke wa ghafla na huku alikuwa anashindwa kutoa hata machozi. Hivi ndio kusema kwamba na mimi nitakufa kizembe kama hivi? Yaani kweli kabisa niendelee kuishi huku porini nikiwa nasubiria kifo? Hapana, hii haiwezekani. Nasema kwamba haiwezekani, ni lazima tu nipambane kutoka katika eneo hili. Norman alikuwa anajiongelesha kwa ujasiri. Yaani maneno yale yalimfanya Norman kuingiwa na ujasiri wa ajabu. Akajikuta uoga wote walikuwa wanamtoka. Yaani alianza kujiamini kupita kiasi. Norman alisubiria mpaka giza lianze. Ule mwili wa mzee Mabadi aliuchukua na kisha kuweka sehemu. Mara baada ya hapo yeye alitafuta sehemu nzuri na kujificha ili kusudi kujionea kama kuna kitu ambacho kitausogelea ule mwili. Na lengo la Norman ilikuwa anataka kujua ni vitu gani ambavyo huwa vinazurura usiku katika huo msitu. Kwa sasa alitulia na kukaa kwa umakini mkubwa, huku pembeni alikuwa ameshikilia bonge moja la rungu kwa ajili ya kujihami mwenyewe. Yaani Norman uoga wote walikuwa wamemtoka na alikuwa amevaa roho ya ujasiri ambayo hata haieleweki kabisa ni malaika wa namna gani ambayo alikuwa amemshukia. Ikiwa majira ya saa 2 za usiku, Norman akiwa makini bado alishangaa kuanza kuona vitu vya ajabu vilikuwa vinatokea upande wa bahari na vilikuwa vinaingia porini. Na baada ya kufika porini kabisa, vile vitu ambavyo vilikuwa vinatambaa vilikuwa vinabadilika na kuwa na maumbo ya kibinadamu na sura ambazo hazikuwa zinaeleweka zilikuwa ni sura gani. Na kumbe ni majini ya baharini ndio huwa yanakuja usiku kujaza na huku msituni. Norman alikuwa anapata majibu hayo ambayo alikuwa anajiuliza kwa miaka mingi ambayo alikuwa amekaa pale. Basi Norman alishuhudia ule mwili wa mzee Mabadi ulikuwa unaburutwa chini kwa chini mpaka baharini. Norman haraka haraka alitoka pale na kwenda kujihifadhi kwenye shimo ambalo alikuwa analala na mzee Mabadi. Safari hii alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa ameamua kujizira, maana ilipofika mchana aliingia porini tena akiwa anajiamini mno na alikuwa haogopi chochote kile. Siku hiyo Norman akiwa yuko kwenye mawindo huku akiwa ameshika bonge moja la mti mkavu ambao ulikuwa umechongoka, alikutana na chui macho kwa macho, na tena alikuwa ni chui haswa. Wewe ni jasiri sana Norman, usikimbie. Norman mara baada ya kumwona huyo chui alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake, na huku alikuwa amemkazia macho yule chui. Yule chui alijiandaa na kuanza kumvamia Norman, lakini Norman ujasiri wake ulifanya aweze kupambana na wale chui. Norman alijishangaa sana, alikuwa anafanikiwa kumwangusha wale chui chini na tena kwa kutumia ule mti. Mara baada ya Norman kufanikiwa kumuua yule chui, kwanza kabisa alimvuta mpaka kule ambako alikuwa anakaa. Kwa kutumia mawe ambayo alikuwa anatumia kama visu, Norman alimchuna huyo chui na kichwa chake alikitenga pembeni. Kusema kweli kabisa, walikuwa na ujasiri ambao walikuwa wamepitiliza kwa kijana huyu. Norman alimgeuza huyu chui na kuwa nyama ya kula. Alikaa mwezi mmoja mzima akiwa bado tu anazidi kufanya utafiti kuhusu msitu, na hakuna chochote ambacho alikuwa anaogopa sasa. Yaani kila siku alikuwa anajikuta haishi kupambana na wanyama wakali mle msituni. Ulifika wakati baadhi ya wanyama walianza kumkimbia Norman kwa sababu ilikuwa ni kama alikuwa amezoeleka. Kwa mfano, mbwa mwitu walikuwa hawamsogelei kabisa kijana Norman. Mara baada ya miezi kama miwili, Norman alifanya maamuzi ya kurejea kule gerezani tena.
Maana aliona kwamba kusema kweli njia nyingine ya yeye kuishi kama binadamu haikuwepo zaidi ya kurejea tu kule gerezani, na alikuwa anaombea akirejea kule basi apate nafasi ya kupelekwa vitani, huko ndiko anaweza kutoroka. Siku hiyo alfajiri kweli kabisa, Norman alichukua silaha yake ambayo ilikuwa imejaa damu, na ulikuwa ni ule mti mgumu ambao ulikuwa umechongoka, na mti huo alikuwa ameachiwa na mzee Mabadi. Norman alichukua na lile jiwe ambalo lilikuwa limekaa mithili ya kisu. Mara baada ya hapo alianza kukata msitu kuelekea huko gerezani. Norman alikuwa anatembea kama alikuwa anakimbia, yani alikuwa anatembea kwa kasi haswa, lakini bahati mbaya katika kukatiza katiza msituni alikatiza kwenye makazi ya simba. Kutokana na idadi ya simba kuwa wengi, Norman alianza kukimbia, lakini hapo ndipo ambapo makosa aliyafanya, maana simba karibia wote walimuingia na kuanza kumfukuza kwa nyuma. Norman alikuwa anakimbia kama duma, yani alikuwa anakimbia mbio ambazo hata yeye hajawahi kabisa kuziona hata kwenye video tu. Wale simba wangekuwa na uwezo wa kuongea, basi wangesimulia mbio za Norman kwa siku hiyo jinsi vile ambavyo zilikuwa. Norman alikutana na kichaka ambacho kilikuwa na miba. Bila kuogopa alikatiza kwenye kile kichaka, na huku alikuwa na chuma kila sehemu ya mwili wake, lakini hiyo haikufanya akubali kufa kizembe. Wale simba nao walijaribu kukatiza kwenye kile kichaka, lakini mmoja tu ndio alifanikiwa kupita, wengine walibaki walikuwa wamenasa kwenye kile kichaka na wakaamua kujikatia tamaa. Norman akiwa anazidi kukimbia, alipopiga macho nyuma alishangaa kuona simba ambaye alikuwa anamfukuzia yuko mmoja tu. Hapo Norman alisimama na huku jicho lilikuwa limemtoka. Yule simba alikuwa yuko kasi, yani alikuwa anakuja na huku akiwa hana hata breki. Basi yule simba mara baada kuona Norman alikuwa ameganda, aliona hiyo ndio ilikuwa ni nafasi. Alitoka kajiandaa ili kusudi kumrukia Norman. Norman alichofanya, aliutegesha ule mti wake ambao ulikuwa umekaa kama mkuki. Yule simba alikwenda kukita katika maeneo ya tumbo kwenye ule mti, lakini simba alionekana hataki kushindwa. Alikuwa anazidi kumparamia Norman kwa ajili ya kumfanya kitoweo. Norman naye roho ya unyonge alikuwa hana kabisa. Alipambana mpaka alipohakikisha yule simba alikuwa analala chini. Mara baada ya kumwangamiza yule simba, Norman alikaa chini na kuanza kujisikilizia maumivu ya kuchomwa na miba pamoja na kuparuliwa na yule simba. Maana Norman pia alikuwa ameumia katika mwili wake. Kwa hasira, kijana huyo kwa kutumia kile kisu chake cha jiwe alikata kichwa cha yule simba na kuanza kuondoka nacho. Kwa mtu yoyote kama angemtazama Norman kwa haraka haraka jinsi vile ambavyo alikuwa, angekimbia kutokana na muonekano wake ambao alikuwa nao. Kwanza kabisa alikuwa ameota manywele kichwani mpaka yamedondokea mabegani, alafu mwili wake wote alikuwa ametapakaliwa na damu pamoja na vidonda. Norman alianza kutembea. Hatimaye alifika kwenye ule ukuta mkubwa ambao ulikuwa unalizunguka lile gereza. Japokuwa ukuta ulikuwa ni mrefu sana, lakini Norman alipambana na alifanikiwa kufika juu. Bila awamu hizi waya za shoti umeme ulikuwa unapita kwa sababu jenereta zilikuwa zimewashwa. Norman akiwa anaamini kwamba zile waya zilikuwa ni mapambo tu, hakuwa na umeme, alijichanganya na kugusa na mguu. Alipigwa na shoti ya umeme, yani mwili wake wote ni kama ulipata ganzi. Norman mara baada ya kupigwa na shoti ile alidondoka kutokea juu ya ukuta mpaka chini. Bahati nzuri alidondokea katika upande wa ndani, na kile kichwa cha simba ambacho alikuwa amebeba kilimfuata na kuja kumgonga tumboni. Norman alizimia pale pale na kupoteza fahamu. Ilipita kama lisali moja, ndipo Norman alikuja kuamshwa na matone ya mvua ambayo yalikuwa yameanza kudondoka. Alikuwa anajihisi maumivu makali kila kona ya mwili wake. Basi kijana huyu akanyanyuka taratibu taratibu na kuanza kutembea mdogo mdogo, na huku alikuwa anatumia ile fimbo yake iliyochongoka kama ngao ya kujiegeshea. Bahati mbaya siku hiyo wafungwa wa pale walikuwa wapo katika mashamba ya bangi kufanya kazi. Norman mara baada ya kutembea umbali kadhaa, aliona wafungwa walikuwa wako bize tu na kazi, huku askari wawili waliokuwa na silaha walikuwa wametulia pembeni, walikuwa wanavuta bangi. Norman akajikaza na kisha kuongeza spidi ya kusogea, huku kichwa cha simba kilikuwa mkononi. Mara baada ya kusogea maeneo yale, wafungwa wote mara baada ya kumwona Norman, na ukichanganya na damu ambazo alikuwa ametapakaliwa katika mwili wake mzima, na ukichanganya na kichwa cha simba ambacho alikuwa ameshikilia mikononi, basi wafungwa wote walikimbia wakiamini kwamba ule ulikuwa ni mzimu ambao walikuwa wanapatikana kule msituni. Askari walishangaa sana kuona wafungwa walikuwa wanakimbia hovyo tu. Walipogeuka nyuma tayari walikuwa wameshalewa. Norman alikuwa ameshafika. Bila kupepesa macho kabla hata risasi hazijafyatuliwa, Norman alimchoma askari wa kwanza na ile fimbo yake ambayo ilikuwa imechongoka kama mshale. Askari wa pili alibaki alikuwa anatetemeka mara baada kuona sura ya Norman na kuona kile kichwa cha simba ambacho alikuwa ameshikilia. Yaani alishindwa kabisa hata kufyatua risasi kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anatetemeka. Norman alimmalizia yule askari kwa kumtwanga na risasi kutumia bunduki ya yule askari mwingine ambaye alikuwa amechomwa. Kuua kwake alikuwa haoni kabisa tabu. Yaani alikuwa ni kama shamu aliwalo na aliwe tu. Mara baada ya wafungwa wale kukimbia kwenye mashamba ya bangi, moja kwa moja taarifa zilifika kwa wakubwa kwamba kuna mzimu ulikuwa umeingia ndani ya gereza. Kengele ya kwenda kwenye paredi iligongwa, huku lengo lilikuwa ni kuwakusanya wafungwa wote, alafu operesheni ya kumtafuta huyo mzimu ianze mara moja. Wakati ile kengele inagongwa, Norman naye alipata kuisikia vizuri kabisa, akiwa hana hata hofu, na huku zile bunduki ambazo alikuwa amechukua kwa wale askari zikiwa mgongoni, fimbo yake mkononi, pamoja na kichwa cha simba mkononi, alianza kusogea kuelekea kule ambako alikuwa anajua ndio paredi inafanyika. Norman alitembea kwa dakika kama 10 hivi, hatimaye alifika katika maeneo ya paredi. Norman kama kawaida alikuta wafungwa wote walikuwa wamesimama kwenye dimbwi, huku askari kama 10 hivi walikuwa wameshajipanga kwa juu na silaha kali mikononi. Wafungwa wote walishtuka nusura waanze kukimbia, lakini askari walitoa onyo kwamba mtu akikimbia basi anakula risasi. Norman alikuwa anazidi kusogea na huku alikuwa anajiamini. Askari wote walimnyoshia Norman bunduki tayari kwa ajili ya kummiminia risasi, lakini Norman alikuwa anasogea tu. Alikuwa yuko tayari kwa lolote, maana alikuwa anajua na kwamba sio binadamu tena. Stop. Stop. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mkuu wa hilo gereza ikisikika kwa mbali. Mkuu huyo alikuwa ajitokezi mara kwa mara katika maeneo yale ya parade, lakini siku hiyo alikuja mara baada ya kupata taarifa za kijana Norman. Askari kweli kabisa walitulia na huku alikuwa anamtazama Norman. Kijana Norman yeye alikuwa anazidi kusogea. Mara baada ya kukaribia alidondosha kile kichwa cha simba chini. Wewe ni nani? Sauti ya mkuu wa pale ilikuwa nasikika ikimuuliza pale swali Norman kwa lugha ya Kiingereza. Norman. Kijana Norman alikuwa anajibu vile tu kwa sauti ya mkato. Wewe ni binadamu ama ni mzimu? Binadamu. Hii imetokea vipi binadamu halisi wanatokea kwenye wale msitu? Na vipi kuhusu hiki kichwa cha simba? Norman alikuwa anazidi kuuliza vile tu maswali kwa lugha ya Kiingereza. Japokuwa lugha hiyo Norman alikuwa anajua kwa uchache wake, lakini hivyo hivyo alianza kujikanyaga kutoa maelezo kuhusu yeye kutokea kule msituni. Norman alieleza mwanzo mwisho jinsi vile ambavyo alitoroka na jinsi vile ambavyo aliishi kule msituni miaka 4 mpaka kuamua kurejea tena hapa gerezani. Mara baada ya haya maelezo ya Norman, kwanza kabisa huyo mkuu wa gereza alipiga makofi kwa vicheko na huku alikuwa anamsogelea Norman. Katika jeshi langu nahitaji watu majasiri kama wewe. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ndio utakuwa ni kiongozi wa wafungwa wenzako hapa gerezani. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya mkuu huyu wa gereza. Yaani Norman kwa ujasiri wake na ushujaa wake alipewa cheo cha kuwasimamia wafungwa wote pale gerezani na kuhakikisha kwamba wanakaa katika msitari. Norman alitikisa kichwa kikauzu na huku alikuwa anawakazia macho wafungwa wote pamoja na wale askari wengine. Yule mkuu wa gereza alitoa tangazo pale pale kuhusu Norman kwamba ndiyo kiongozi mkuu wa wafungwa pale gerezani. Maisha mapya kwa kijana wetu Norman yalianza rasmi hapa gerezani, huku angalau awamu hii alikuwa na kauhuru kidogo. Askari wengi wa pale walionekana kutofurahishwa kabisa kwa Norman kupewa kile cheo. Yaani pamoja na kwamba Norman alikuwa amepewa cheo kile, lakini askari wa pale walikuwa wanamchukulia Norman kama mfungwa tu. Yaani walikuwa wanataka kuendelea kumpelekesha. Norman alikaa kwa uvumilivu na kutekeleza majukumu yake vizuri, na huku alikuwa anasubiria nafasi ya kutoroka katika maeneo yale ipatikane. Na ili utoroke katika eneo hilo, ilikuwa ni lazima kutumia helikopta, kwa sababu hakuna meli, hakuna mitumbwi, wala hakuna gari ambayo ilikuwa inaweza kufika katika hicho kisiwa.
Norman siku zote alikuwa ni mpole tu na mtiifu kwa wakubwa zake. Hatimaye ile chansi ambayo Norman alikuwa anaisubiria kwa muda wote ilijitokeza mara baada ya miezi kama 9 kupita. Ilisemekana kwamba kuna jeshi la magaidi ambao walikuwa wamevamia vijiji kadhaa kwenye moja kati ya nchi. Na hilo jeshi lilikuwa ni hatari sana, lakini pia lilikuwa halijulikani kabisa linatumia silaha za namna gani. Na kwa sababu gereza hilo lilikuwa linasifika kutoa watu katika kazi hatari hatari, basi ilibidi kama kawaida chombo ambacho kinahusika na usalama wa mataifa kielekee kuchukua watu katika hilo gereza ili kusudi waelekee sehemu ya tukio kufanya upelelezi na kutegesha baadhi ya vifaa. Norman alichaguliwa pamoja na wenzake wawili ili kusudi waweze kuelekea katika sehemu ya tukio kufanya upelelezi na kutegesha baadhi ya vifaa, hasa vile ambavyo vinanasa mawasiliano. Norman alikubali ile kazi ya haraka sana, akiwa anaamini kwamba ndio nafasi ya kutoroka kwake. Lakini sasa ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa amewaza. Norman pamoja na wale wenzake walichomwa sindano ambazo zilikuwa na sumu, na tiba ya kuondoa ile sumu ilikuwa ipo hapa hapa gerezani tu basi. Kwa hivyo kulikuwa hakuhitajiki ujanja wowote wa kutoroka, kwa sababu kama utatoroka unakwenda kufa baada ya siku kadhaa mbele kutokana na ile sumu ambayo utakuwa umechomwa, na ili kusudi upone basi ilikuwa ni lazima urejee tena pale gerezani kwa ajili ya kuchukua tiba. Norman akajikuta alikuwa anachoka sana mara baada ya kupewa hayo maelezo. Yaani alijikuta alikuwa hatamani tena kwenda huku ambako alikuwa anatakiwa kwenda. Lakini sasa ndio ilikuwa haina namna, kwa sababu ilikuwa ni amri. Wakina Norman waliandaliwa vizuri kabisa na walipandikizwa vifaa maalum kwa ajili ya kujua kila sehemu ambapo alikuwa anaelekea. Na vifaa hivyo vilikuwa vinaingiza katika msuli wa mkono kwa kutumia kifaa maalum. Mara baada ya maandalizi kukamilika, akina Norman walipewa maelezo nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kwenda kuchunguzwa huko. Lakini pia walipewa na baadhi ya vifaa maalum vya kwenda kutegesha katika eneo la tukio. Zilikuwa ni kamera za siri pamoja na baadhi ya vifaa vya kunasa mawasiliano. Safari ilianza rasmi, huku helikopta kubwa ndio ilikuwa inatumika. Safari ile ilichukua masaa kama 6 mpaka kufika sehemu ambapo ilikuwa inatakiwa kutua. Walikuwa na usiku majira saa 5. Wakina Norman walishushwa katikati ya msitu na walipewa ramani kabisa ya wapi ambapo walikuwa wanatakiwa kuelekea. Walikuwa na usiku mkubwa sana. Norman pamoja na wenzake wawili walianza kutembea kusogea katikati ya vijiji hivyo ambako ndio ilikuwa inasemekana kwamba kundi la magaidi lilikuwa limevamia. Norman pamoja na wenzake walitembea karibia mpaka kuna kucha na kimwanga cha asubuhi kilikuwa kimeanza kuonekana. Lakini katikati ya kutembea, Norman akiwa mbele akajikwaa kwenye kamba, ambapo aliangalia ile kamba na kugundua kwamba ilikuwa ni kamba ambayo ilikuwa imefungwa makusudi kabisa, na ilikuwa ni kamba ambayo ilikuwa imefungwa kuzunguka vijiji hivyo ambavyo vilikuwa vipo katikati ya msitu. Norman alipopiga mahesabu yake aligundua kwamba huenda ule ulikuwa ni mtego, na kama sio mtego basi huenda ile kamba kuna ishara inawapatia watu walioiweka pale. Norman ilibidi awaambie wenzake warudi nyuma kwanza ili kusudi kusikilizia. Lakini ubishi wa wale wenzake wawili ulifanya Norman ashindwe cha kufanya, maana wenzake wawili walikuwa waoga sana. Waliamini kwamba kama watarejea nyuma basi wataonekana na wakubwa waliowatuma, kwa hivyo wanaweza kuja kuuawa. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na vile vifaa ambavyo walikuwa wamepandikiziwa katika misuli yao ya mikono. Norman alikubali kuendelea tu na safari, lakini sasa alikuwa na mashaka makubwa sana. Safari hii aliwaambia wenzake watangulia mbele, yeye alibaki nyuma. Japokuwa walikuwa wamelazimisha kuendelea na ile safari, lakini walikuwa na uoga mkubwa sana. Hata mwendo wao walikuwa wanaonyesha kwamba walikuwa wanaogopa. Wakajikuta walikuwa wanamtaka Norman atangulie. Lakini Norman naye alikataa kabisa kutangulia kwa sababu alikuwa ameshajua kulikuwa na hatari mbele. Kwa mbali sasa walianza kuona makazi ya watu, lakini maeneo yale palionekana kwamba palikuwa pamepoa sana. Wakiwa wanaendelea tu kutembea, jamaa wa mbele alipigwa na risasi ya mguu iliyotokea kusikojulikana. Mara baada ya hapo sauti za wale magaidi zilianza kusikika, na huku walikuwa wanaonekana kutokezea katika pande zote. Na kumbe wakina Norman walikuwa wameshashtukiwa tayari, na hiyo ilikuwa ni kutokana na ile kamba ambayo walikuwa wameikanyaga kule nyuma. Norman pamoja na wenzake walikuwa hawana namna, ilibidi tu wanyanyue mikono yao juu, na pale pale waliwekwa chini ya ulinzi kama mateka. Wote watatu walibebwa mpaka sehemu ambayo kiongozi wa kile kikosi alikuwepo. Ilikuwa ni ndani ya hema.
Wakiwa wanapelekwa huko, Norman aliona wanakijiji walikuwa wamekusanywa sehemu moja, na huku akiwa chini ya uangalizi wa magaidi waliokuwa na silaha kali. Wakina Norman walianza kuulizwa kwamba walikuwa wametokea wapi na walikuwa wamekuja huku kufanya kitu gani. Yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa risasi ya mguu pamoja na yule jamaa mwingine waliamua kudanganya na kusema kwamba wao walikuwa ni wanakijiji wa pale pale na huaga wanaishi mbali, kwa hivyo walikuwa wamekuja kusalimia tu. Norman yeye alikuwa amekaa kimya tu muda wote, lakini aligundua kwamba yale majibu ya wale jamaa yanaweza kuwaponza, kwa sababu wakipigwa sachi kwenye mabegi yao watakutwa na vitu ambavyo vilikuwa na mashaka. Hapa kila mtu alikuja kivyake na kila mtu ametoka huko kwao. Mimi sitaki kufa na sipo tayari kabisa kufa. Alikuwa anawaza vile tu Norman katika moyo wake mwenyewe. Hapo sasa Norman ilibidi aropoke kwamba walikuwa wametumwa kuja kupeleleza, lakini wamelazimishwa kwa kuchomwa sindano zilizokuwa na sumu. Kwa hivyo kuja kwa upale hawajapenda wao. Yani Norman alizungumza ukweli wote. Yule kiongozi wa kundi la ugaidi mara baada ya Norman kutoa ukweli wote alitikisa kichwa, na huku alikuwa anaonekana maelezo ya Norman yalikuwa yamemwingia vizuri kabisa. Mara baada ya maelezo hayo iliamriwa kwamba Norman na wenzake wakafungiwa sehemu kwa sababu walikuwa na matumizi nao kwa siku za mbeleni. Wale jamaa walikuwa hawaachi kumpiga Norman jicho baya, na huku walikuwa wanaona kama alikuwa ni msaliti. Lakini ukweli ni kwamba Norman alikuwa ameokoa ili kusudi wasiuawe, kwa sababu ule uongo wao ungesababisha wote wauawe. Maana huenda wanakijiji wangeulizwa kama walikuwa wanawajua, ama hata wangesachiwa na kukutwa na vitu ambavyo vilikuwa na vitu vya upelelezi. Sasa walikuwa wamefungwa kwenye banda moja ambalo lilikuwa lipo hapo kijijini, na lilikuwa ni banda ambalo lilikuwa limejengwa kwa mbao. Kutoroka ndani ya hilo banda ilikuwa ni rahisi sana, lakini sasa ugumu ulikuwa nakuja kwamba ukitoroka unapitia wapi? Kwa sababu walinzi walikuwepo kila kona. Mara baada ya siku moja kupita, huku Norman akiwa anapiga mahesabu namna gani ya kutoroka, mara akashangaa walikuwa nakuja kuchukuliwa. Walipelekwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kimejaa silaha za kila namna. Mara baada ya hapo walikalishwa chini na kuanza kufungwa mabomu katika miili yao. Norman pamoja na wenzake walifungwa mabomu ya kutosha kwenye miili. Norman yeye alifungwa bomu kubwa moja tumboni na wale wenzake walifungwa mabomu madogo madogo, lakini yalikuwa yamejaa kifuani mpaka tumboni. Mara baada ya hapo alivishwa makoti makubwa ili kusudi yale mabomu yasionekane, na walivishwa nguo safi kabisa kiasi kwamba ingekuwa ni ngumu sana kugundulika kama walikuwa na mabomu. Haya mabomu tunawatuma kuyapeleka sehemu ambayo tutawaelekeza, na kufika huko kuna mtu mtamkuta ambaye atawapokea na atawafungua hayo mabomu, na hiyo ndio itakuwa ni pona pona yenu, na msijaribu tena kurejea hapa. Lakini jifanyeni wajanja tu, mjaribu kufungua hayo mabomu kwa sababu yatawalipukia. Ukichomwa tu waya mmoja, basi jua kwamba umekwisha. Kwa hivyo yafike kama yalivyo. Hayo yalikuwa ni maelezo ambayo kiongozi wa wale magaidi alikuwa anayatoa. Kutokana na lugha ambayo alikuwa anatumia, Norman pamoja na wale jamaa walielewa vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa anazungumza Kiingereza. Norman alikuwa tayari ashajua yale mabomu yalikuwa yamefungwa kwenda kujitoa muhanga, maana alipoangalia pembeni aliona kulikuwa na remote za kuruhusu mabomu kulipuka. Basi wote watatu walipakizwa kwenye gari kwa ajili ya kusogezwa katika eneo la tukio ambako alielezwa kwamba eti walikuwa wanapeleka mabomu hayo. Ilikuwa ni safari ndefu sana kwa sababu walikata misitu na mito kadhaa. Hatimaye walikaribia katika mji ambao ulikuwa unaonekana umechangamka kidogo, huku mpishano wa watu walikuwa wanaonekana kuwa mkubwa. Gari ile ilisimama. Mara baada ya hapo, akina Norman walionyeshwa ule mji kwa mbali na waliambiwa kwamba wakifika kuna mtu atakwenda kuwapokea. Yaani maelezo tu yalikuwa ni ya kihuni, kwa sababu hawakuambiwa kabisa hata ni mtu gani. Norman, huwezi kabisa kufa kifara kama hivi. Umepona katika nyakati ngumu zote zilizopita kuliko hii ya sasa. Kwa hivyo huwezi kabisa kufa kiurahisi rahisi kama hivi, Norman. Wakiwa wanaambiwa kwamba waende, Norman alikuwa anajisemea vile mwenyewe katika moyo wake. Basi mdogo mdogo Norman pamoja na wenzake walianza kusogea ulipo ule mji, huku wale magaidi walikuwa wamesimama kwa mbali walikuwa wanaangalia. Wakiwa wanazidi kusonga mbele, Norman alijifungua zile nguo na koti haraka haraka, na huku alikuwa anawaambia wenzake wajaribu kujifungua pia, kwa sababu kule ambako alikuwa anaelekea wanakwenda kufa na kuua watu wengine ambao labda walikuwa hawana hatia. Lakini sasa jamaa wale Norman hakuwa anajua kabisa hata walikuwa ni watu wa kabila gani, kwa sababu walikuwa ni wabishi kupita kiasi. Kwanza kabisa walikuwa wanamchukia Norman kwa kuzungumza ukweli, wakiwa wanaamini kwamba yeye ndio amefanya mpaka wao kufika pale ambapo alikuwepo. Yaani kile ambacho alikuwa anaamini wao ni kwamba ule uongo wao basi ungeshukuliwa kama ukweli na wangeachiwa huru. Norman mara baada ya kuona jamaa zake walikuwa ni wabishi, yeye alianza kulichunguza lile bomu ambalo alikuwa amevalishwa na huku alikuwa anatembea vile vile. Lilikuwa ni bomu kubwa sana ambalo lilikuwa limesuka kwa nyaya zaidi ya 20. Na hizo nyaya kama ni kukatwa, zilikuwa zinakatwa kwa mpangilio maalum, la sivyo kama utakata kwa kukurupuka basi unakutwa vipande vipande umeshalipuka. Norman alikuwa anaogopa sana kusema ukweli. Yaani alikuwa anatetemeka mwili pamoja na roho, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa anakwenda kufa, na alikuwa anajua kwamba akifika kwenye ule mji basi anaripuka. Maana majamaa walikuwa wamekaa kwa mbali, tena walikuwa kwenye kilima na ule mji ulikuwa upo kama kwenye kibonde fulani. Halafu jamaa wale walikuwa wamesimama kule juu wanawaangalia kina Norman ambao walikuwa wanazidi kushuka kwenye ule mji. Norman akajisemea tu moyoni kwamba liwalo na liwe, na akajipatia matumaini kwamba yeye hawezi kufa kizembe kama vile. Kwa hivyo akavuta kwa nguvu waya wa kwanza kwenye ile bomu. Aliona tu cheche chache, lakini bomu halikulipuka. Norman alitulia kwanza, na baada ya sekunde chache aliona kimya, akavuta waya wa pili. Yaani alikuwa ni kama anaotea tu. Bahati nzuri bomu halikulipuka. Wale jamaa wengine wao walikuwa wanatembea haraka haraka, na huku walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wametumwa kwenda kupeleka mabomu kwa mtu kama ambavyo walikuwa wameambiwa. Na tayari walikuwa wameanza kuingia kwenye mji na kujichanganya na watu. Norman yeye aliamua kupita njia yake tofauti na wale majamaa ambako walikuwa wamepita, na tayari alikuwa ameshachomoa nyaya mbili kwenye bomu. Yaani bado Norman hakuwa anajua kama bomu lilikuwa limeteguka au bado. Ni kijasho tu ndicho ambacho kilikuwa kinamtoka. Hazikupita hata sekunde mbili tatu, Norman akiwa anawaza alisikia mlipuko upande wa pili kule ambako wenzake walikuwa wameelekea. Hapo sasa Norman alifumba macho kusubiria naye alipuke, lakini zilipita dakika zaidi ya 3, Norman aliona hakuwa na mlipuko wowote ule. Hapo ndipo sasa aligundua kwamba zile waya mbili ambazo alikuwa amechomoa zilikuwa zimemsaidia. Wale magaidi wakiwa mlimani walishangaa kuona bomu kubwa ambalo ndio walikuwa wanalitegemea halijalipuka. Na magaidi nao nia yao ilikuwa ni kuua watu katika mji huo ili kusudi kushinikiza kile ambacho wao walikuwa wanakitaka kwa serikali. Norman yeye mara baada ya kugundua kwamba hilo bomu kumbe halikuwa linafanya kazi tena, alianza sasa kuhangaika kulitoa pale kifuani ambapo alikuwa amefungwa, na alifanikiwa kulitoa kwa sababu alikuwa anavuta waya wowote ule na alijua kwamba haliwezi kulipuka tena. Mara baada ya Norman kujifungua lile bomu katika mwili wake, akalitupa pale pale na kujichanganya mtaani na watu, na huku alikuwa ajui kabisa hata yupo nchi gani na eneo gani. Norman akiwa anajiona yuko huru sasa, alianza kuzunguka huku na kule. Alikuwa anaamini kwamba sasa anaweza kupata msaada, lakini sasa Norman alijikuta alikuwa anachoka zaidi mara baada ya kugundua kwamba mwili wake ulikuwa na sumu ambayo ili kusudi apone lazima arejee kule gerezani kupata tiba yake. Norman alianza kuumiza kichwa na kufikiria afanye maamuzi gani. Yaani kila pale ambapo alikuwa anafikiria alikuwa anaona akili yake haimwambia arejee tena kule gerezani. Yaani Norman alikuwa anaona kwamba ni kama bahati kwake kutoroka, na tayari alikuwa ameshaanza kujiona yeye sio wa kufa leo wala kesho, kwa sababu alikuwa amepita mapito mengi sana ya hatari, lakini yote alikuwa amesalimika. Kitu ambacho alifanya Norman, alitafuta kitu ambacho kilikuwa na ncha kali, akaanza kujitoboa kwenye msuli wake wa mkono pale ambapo alikuwa amewekwa kile kifaa ambacho kilikuwa kinaonyesha kila mahali ambapo alikuwa anakwenda. Kwa sasa bila hata ganzi, Norman alijichana kwenye msuli wake na kutoa kile kifaa. Ilikuwa ni kwa maumivu makali sana, lakini Norman alijikaza vile vile. Mara baada ya hapo mwanaume akatafuta kitambaa kichafu kichafu na kukifunga kwenye ile jeraha lake. Norman akiwa ametulia huku akiwa anasikilizia maumivu yapungue, kwa mbali aliona kuna watu walikuwa wanakuja na huku alikuwa anaangalia kifaa fulani ambacho kilikuwa kama simu. Norman alipoangalia vizuri sura ya mmoja kati ya wale watu, alimtambua vizuri. Ilibidi sasa aanze kukimbia Kwa sababu aligundua kwamba alikuwa ni askari kutokea kule gerezani, walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumtafuta, na hiyo ilikuwa inatokana na kile kifaa ambacho kilikuwa kimewekwa katika mkono wake. Bahati mbaya Norman alivyokuwa anakimbia wale maaskari walimuona. Hapo sasa Norman yeye ilibidi aongeze spidi zaidi. Walikuwa ni mfukuzano mkali sana kati ya Norman pamoja na wale askari. Katika kukimbia kimbia Norman alikutana na treni ndio ilikuwa inaondoka kituoni. Basi mara moja Norman alizama ndani ya hiyo treni na huku alikuwa hana hata tiketi. Wale maaskari wakati wanafika pale kituoni tayari walikuwa wamechelewa, kwa sababu treni ilikuwa imeanza kutembea tayari. Lakini hawakukata tamaa. Waliamua kukodi taksi ili kusudi kuwahi kwenye kituo ambacho kilikuwa kinafuata kwa ajili ya kumsubiria Norman ili kusudi wamkamate. Lakini sasa wakati wanakodi ile taksi, Norman aliwaona vizuri kabisa na kujua lengo lao lilikuwa ni lipi. Safari ile ilianza na huku treni ilikuwa nakatiza msituni, milimani pamoja na mabondeni. Norman akiwa ametulia aliona wahusika wa treni walikuwa wanapita na huku alikuwa anakagua tiketi. Na Norman alishuhudia kuna jamaa ambaye alikuwa amepanda bila tiketi. Alipigwa pingu pale pale na maaskari ambao walikuwa wanafanya usalama kwenye treni. Norman alipiga mahesabu. Alikumbuka kwamba kuna wabaya wake pia walikuwa wanamsubiria kituo ambacho kilikuwa kinafuata. Kwa hivyo aliangalia nje, akagundua kwamba alikuwa katikati ya msitu. Bila hata kujali, Norman alipogundua kwamba wale wakagua tiketi walikuwa wanakaribia kufika kwake, aliamua kujirusha nje bila kujali alikuwa anakwenda kuumia ama vipi. Norman aliangukia mkono na mkono wake waliteguka vibaya. Alibaki alikuwa anajisikilizia tu maumivu pale chini, yani hata hakuwa anajua sasa aelekee upande gani. Taratibu Norman alianza kutembea na huku alikuwa anarudi kule ambako alikuwa ametoka. Siku hiyo kwa hakika kabisa ilikuwa ni siku ngumu sana kwake, maana maumivu ambayo alikuwa anayasikia yalikuwa sio maumivu ya dunia hii. Lakini pia katika mwili wake ile sumu ilikuwa imeanza kufanya kazi taratibu. Ilikuwa ni jioni sasa, kigiza kilikuwa kimeanza kutanda katika uso wa dunia, huku wingu zito na radi zilikuwa zinapiga kuashiria kwamba muda wote mvua inashuka. Norman alitafuta sehemu ambayo ilikuwa imetulia. Aliamua kukaa chini ya mti. Alikuwa anajua na kwamba anakwenda kufa kabisa kutokana na ile sumu ambayo alikuwa amedungwa katika mwili wake. Japo alikuwa anajifariji kwamba hawezi kufa kizembe. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu. Majira kama ya saa 4 za usiku usingizi ulianza kumchukua Norman. Lakini kabla hata hajaanza kusinzia, mvua ilianza kunyesha, na tena ilikuwa ni mvua kubwa sana ikiwa imeambatana na upepo mkali. Norman alitulia pale chini ya mti na huku alikuwa analoana. Mwili tu wa Norman ndio ulikuwa unatetemeka. Akajikuta alikuwa anarudisha kumbukumbu miaka kadhaa nyuma, wakati babake alikuwa hai, jinsi vile ambavyo alikuwa anaishi maisha mazuri. Machozi tu ndio yalikuwa yanaonekana kumtoka Norman, na huku yalikuwa yanapanguswa na matone ya mvua ambayo yalikuwa yanashuka kwa kasi. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, na hatimaye majira ya saa 8 za usiku ile mvua ndio ilikuwa nakata, na mvua yote ilikuwa imeisha katika mwili wake Norman. Alitulia pale kwenye mti mpaka palipokucha asubuhi, lakini mwili wake ulikuwa dhaifu sana, yani alikuwa na homa za kila rangi. Ukichanganya na sumu ambayo ilikuwa iko katika mwili wake, basi ndio ilikuwa ni balaa. Norman alianza kujivuta taratibu taratibu, na huku alikuwa anatembea juu ya reli. Yani kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anajisikia, alikuwa anatamani hata treni ipite kwa muda ule imkanyage afe pale pale. Akiwa anazidi kutembea toka kujivuta kwa mbali juu ya mlima, aliona ni kama kuna kimoshi kilikuwa kinafuka. Hapo Norman alipata akili ya kuelekea kule juu mlimani, akiamini kwamba labda huenda kuna mtu anaishi kule na anaweza kupata msaada. Kwa hivyo alianza kutembea kukata ule msitu kuelekea kule ambako kulikuwa na mlima. Norman alishuka bonde refu ambalo katikati kulikuwa na mto mkubwa, na tena maji yake yalikuwa yanakimbia kwa kasi kubwa, na ukizingatia kwamba mvua ilikuwa imetoka kunyesha usiku huo, basi ndiyo mto huo ulikuwa unaonekana kujaa maji kweli kweli. Norman akiwa anajaribu kuvuka kwenye mto huo, bahati mbaya kwake aliteleza na kukosa balance. Yale maji ilibidi yaanze kumviringisha Norman. Kijana alijitahidi sana ili kusudi kusimama, lakini kasi ya maji ilikuwa ni kubwa sana. Norman aliviringishwa na yale maji umbali wa mita kama 500 hivi. Mara baada ya hapo ndio alipata balance na kusimama na kutoka kwenye maji. Lakini sasa ndio hivyo, mwili wake wote ulikuwa nauma kutokana na kujigonga kwenye mawe, ukichanganya na ile homa ambayo alikuwa ameanza kuisikia, basi ndio alikuwa anazidi kupata ulegevu. Norman ilibidi atulie pembezoni mwa ule mto, lakini bahati nzuri maeneo yale kulikuwa na sehemu ambayo kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anapenda kuja kuoga na kufua nguo zake mara kwa mara. Kijana huyo kwa muonekano wake, umri wake ulikuwa ni kama miaka 29 ama 30. Norman akiwa ametulia pale mtoni, mara kaona mtu alikuwa anasogea maeneo yale. Kwanza kabisa Norman ilibidi ajikoreshe ili kusudi jamaa yule amuone pale ambapo alikuwa amejilaza, na ni kweli kabisa Norman alionekana. Basi yule kijana ambaye alikuwa kaja kuoga pale mtoni ilibidi amsogelee Norman, na alipomtazama tu aligundua kwamba muda wote anaweza kufa, maana hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Lakini sasa kijana huyu alishangaa jinsi Norman vile ambavyo alikuwa na roho ngumu, kwa sababu kwa hali kama ile ambayo alikuwa nayo, kikawaida mtu angekuwa ameshakufa muda mrefu, ila Norman yeye ni kama alikuwa amegoma kabisa kufa, maana alikuwa bado anapambania uhai wake. Yule kijana bila kumuuliza Norman kitu chochote alimsogelea na kumshika kichwani. Mara baada ya hapo alinena maneno mawili matatu ambayo alikuwa anayajua yeye mwenyewe. Pale pale yule jamaa pamoja na Norman kwa pamoja wote walipotea ghafla. Norman alihisi kama upepo mkali ulikuwa umepita na huku alikuwa anamzungusha, na hazikupita hata sekunde tatu. Norman alishangaa wapo katika sehemu nyingine kabisa, na ilikuwa ni ndani ya kijumba ambacho kilikuwa kimejengwa kwa miti. Yule kijana alitoka humo ndani na baada ya dakika kama mbili akarejea tena na akaanza kumchanja Norman katika kila kona ya mwili wake, na huku alikuwa anampaka dawa. Damu ya Norman ilikuwa inatoka nyeusi kama oili, na hiyo ilikuwa ni dalili tosha kwamba sumu ilikuwa imetapakaa katika mwili wake wote. Lakini Norman alivyokuwa na roho ya paka bado alikuwa anapumua mpaka muda huu. Mara baada ya Norman kuchanjwa alianza kunywesha baadhi ya dawa, japokuwa zilikuwa ni chachu sana, lakini Norman alijikaza kuzinywa vile vile, na huku alikuwa na imani kwamba anatibiwa. Muda huo wote jamaa yule alikuwa hajamuongelesha kitu chochote kile Norman. Lakini pia Norman naye alikuwa anaangalia tu picha vile ambavyo ilikuwa inakwenda, maana alikuwa haelewi chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Baadaye Norman alipitiwa na usingizi. Alikuja kuamka majira ya jioni kabisa, giza lilikuwa linaanza, na Norman alishangaa mwili wake wote ulikuwa ni mwepesi sana. Yaani maumivu yalikuwa yamepungua kwa asilimia kubwa. Yalikuwa yamesalia maumivu ya mkono tu ambao ulikuwa umeteguka. Norman akiwa anamshukuru Mungu wake kwa zawadi ya uhai, mara yule jamaa ambaye alikuwa amemsaidia alikuja na nyama ambazo zilikuwa zimechomwa, zilikuwa zimejaa kwenye bakuli kubwa. Norman hakutaka hata kuuliza zilikuwa ni nyama za aina gani. Njaa yake ilifanya aanze kufakamia bila hata kunawa ama hata kuuliza. Norman alikula zile nyama mpaka alianza kujihisi alikuwa anataka kutapika. Yaani alikuwa amekula kupindukia. Mara baada ya kumaliza kula, Norman aliulizwa swali kwa lugha ambayo hata hajawahi kabisa kuisikia. Kijana Norman hakuelewa kabisa hata ajabu kitu gani. Mimi naitwa Norman. Kijana Norman ilibidi ajiongeze kwa kujitambulisha kwa lugha ya Kiingereza. Bahati nzuri jamaa yule kumbe alikuwa anajua na Kiingereza japo sio sana. Kwa hivyo walikutana wawili ambao hawakuwa wanajua Kiingereza vizuri, lakini walikuwa wanaelewana hivyo hivyo. Kwa maelezo ya kijana yule alijitambulisha kwamba anaitwa Devon. Na kwa maelezo yake Norman aligundua kwamba yuko katika nchi ya Canada. Kusema ukweli kabisa, Norman alishangaa sana kusikia kwamba eti yupo Canada. Yaani alikuwa anaona kama vile alikuwa anaota. Ilibidi atoe historia yake kwa ufupi kumweleza jamaa yule. Norman alipewa pole, lakini jamaa yule pia alikuwa na majanga yake, maana naye alikuwa ametengwa na jamii yake kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaaminika kwamba alikuwa ni mchawi na alikuwa anasababisha matatizo mtaani. Kwa sasa Bwana Devon alikuwa anaishi peke yake mlimani tangu akiwa na umri wa miaka 18, kutokana na kwamba jamii ilikuwa imemtenga, na sio kwamba Devon alikuwa amesingiziwa, bali ni kweli kabisa alikuwa ni mchawi, na tena ule uchawi wenyewe kabisa wa kurithishwa. Mara baada ya wawili hawa kutambulishana japo kwa tabu hivyo hivyo, kwa sababu wote Kiingereza kilikuwa hakipandi vizuri, matibabu yalikuwa yanazidi kuendelea tu kwa kijana Norman. Ilimchukua wiki moja Norman kupona kabisa na kuwa sawa. Hapo sasa Norman alikuwa anaanza hata kutoka nje kuzunguka, lakini aligundua kwamba yule kijana alikuwa anaishi kimaajabu ajabu mno, maana hata kile kijumba chake ambavyo alikuwa amekijenga Ilikuwa ni kimaajabu ajabu tu. Yaani alikuwa amekijenga juu ya mlima, alafu ilikuwa ni juu ya jiwe kubwa. Norman alikuwa anazunguka katika maeneo yale na kushuhudia vile ambavyo kulikuwa ni kuzuri. Na katika kuzunguka huko Norman aliona kulikuwa na kijumba kingine katika maeneo yale. Basi Norman akiwa na kimbelembele akajikuta alikuwa anakwenda mpaka kwenye kile kijumba ili kusudi kushuhudia ndani kulikuwa na kitu gani. Norman mara baada ya kuingia ndani ya kile kijumba alibaki alikuwa anatetemeka kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Kulikuwa na viungo vingi sana vya binadamu vilikuwa vimejaza na mle ndani, vingine vilikuwa vinavuja damu, ikiwa ni ishara kwamba vimetoka kukatwa muda si mrefu. Mpaka hapo Norman aligundua kwamba hata ile nyama ambayo alikuwa anakula karibia wiki nzima sasa ilikuwa ni nyama ya binadamu. Norman akatamani kutapika kila kitu ambacho kilikuwa tumboni mwake, lakini alikuwa ameshachelewa, hakuweza. Bila hata kuaga wala kutoa shukurani, muda ule ule Norman alianza kuondoka katika maeneo yale, maana alikuwa amegundua kwamba ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa afya yake kuendelea kukaa pale na ule mtu. Kijana Devon sio kwamba hakugundua kwamba Norman alikuwa anatoroka, alikuwa amegundua vizuri kabisa, lakini aliamua tu kumwacha kwa sababu alikuwa anaamini hawezi kwenda popote pale. Siku hiyo Norman alikuwa ni kama kichaa vile, yani alizunguka huku na kule, lakini akajikuta kila pale ambapo alikuwa anakwenda alikuwa anarudi pale pale mlimani kwenye makazi ya Devon. Mpaka hapo Norman aliamua kurejea tu kwenye kile kijumba na kutulia, huku katika moyo wake alikuwa anajisemea tu kwamba yeye hawezi kufa kiboya kama vile. Hazikupita dakika hata mbili, Devon alifika pale, na kitu ambacho alimwambia Norman ni kwamba asijaribu tena kutoroka kwa mara nyingine tena mpaka pale atakaporuhusiwa mwenyewe, la sivyo atafanywa kitu ambacho hajawahi kabisa kushuhudia. Norman ilibidi sasa awe mpole tu na kuendelea kukaa pale pale japo kwa shingo upande. Safari hii Norman alianza kugoma kula zile nyama ambazo alikuwa analetewa, maana alikuwa ameshajua kwamba zilikuwa ni nyama za binadamu. Lakini sasa siku zote njaa huwaga haina adabu. Norman aligoma kula kama wiki moja tu, lakini alipogundua kwamba maisha yake ni muhimu kuliko kula zile nyama, mwanaume akaamua kula hivyo hivyo japo alikuwa anaona kinyaa. Mazoea ya Norman na Devon yalianza taratibu taratibu. Hatimaye miezi 6 ile katika Norman akiwa amezoea kabisa mazingira ya pale, akajikuta sasa alikuwa anaanza naye kutamani uchawi kama ambao alikuwa nao Devon. Na ni kama tu ambavyo unajua msikilizaji, siku zote ukikaa na mchawi basi lazima tu na wewe utaanza kujua uchawi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Norman pia, maana kidogo kidogo alianza kufundishwa uchawi na Devon, namna gani ya kupaa usiku, namna gani ya kupotea pale ambapo anahisi kuna hatari, pamoja na mbinu nyingine nyingi tu zote alikuwa anafundishwa. Na wawili hawa walikuwa na kwenda katika miji ya karibu ambayo ilikuwa karibu na ule msitu, na kilichokuwa kinawapeleka ilikuwa ni kufuata nyama za watu. Na Norman alikuwa anaambiwa kwamba asipokula zile nyama basi hata nguvu za uchawi ambazo alikuwa anapewa zitaanza kupungua. Na kadiri vile ambavyo alikuwa anakula zile nyama za watu, ndivyo pia nguvu zilikuwa zinazidi kuongezeka. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu mbele, huku Norman alikuwa anazidi kuridhika na maisha yale. Yaani alikuwa anaona yale ndio yalikuwa ni maisha ya kuishi. Ili katika karibia miaka miwili, huku Norman akiwa sasa ameshajifunza uchawi wenyewe kabisa. Yaani kila pale ambapo alikuwa anakaa, alikuwa anatamani kutafuna tu nyama ya mtu ili kusudi kuongeza nguvu. Lakini sasa siku zote mbabe anakuwa na wababe wake, na siku za mtu mwizi na mhalifu zinahesabika. Siku hiyo ilikuwa ni kama kawaida. Norman pamoja na Devon walitoka kule kwenye makazi yao kule milimani na kuelekea kwenye kijiji kimoja ambacho kilikuwa pembezoni mwa msitu huo, na lengo lilikuwa ni kama kawaida kujipatia nyama za watu. Na kumbe bahati mbaya ni kwamba siku hiyo wanakijiji wa kijiji hicho walikuwa wameshachoka na habari za kupotea kwa watu. Kwa hivyo walikuwa wameleta mtaalamu kwa ajili ya kuja kutatua hilo tatizo. Norman pamoja na Devon, kitendo cha kuingia tu pale kijijini, wakajikuta walikuwa wamenasa kwenye mtego wa yule mtaalamu. Yani ilikuwa haina kuongea wala kutikisika. Walinasa mpaka asubuhi ilipofika na walikutwa walikuwa wamenaswa. Asubuhi wanakijiji wote walikusanyika kuja kujionea watu ambao huaga wanasumbua kijiji chao. Hakika siku hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Norman pamoja na Devon. Na kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo wanakijiji, Norman pamoja na Devon walianza kupigwa mawe na wale wanakijiji, Yaani dhamira yao ilikuwa ni kuwaua kabisa, maana walikuwa narusha mawe mfululizo kuwaelekezea wao. Yalipigwa mawe tena mawe kweli kweli. Mara baada kuona kwamba walikuwa ni wagumu kufa, mtaalamu ilibidi afanye mambo yake ili kusudi kuwapunguza nguvu ambazo alikuwa nazo, kwa sababu aligundua kwamba nguvu ambazo alikuwa nazo ndizo zilikuwa zinawalinda. Mara baada ya mtaalamu kufanya utaalamu wake, hapo vilio tu ndio vilianza kusikika kutokea kwa Norman pamoja na Devon, kwa sababu ilikuwa sio kwa yale maumivu ambayo alikuwa anapata. Wawili wale walipondwa haswa, yani walikata moto na huku walikuwa wanajiona. Wawili wale walipoteza fahamu pale pale. Kiongozi mmoja wa kile kijiji alisogea kwa ajili ya kudhibitisha. Aligundua kwamba tayari wawili wale walikuwa wameshafariki dunia. Basi miili ya Norman pamoja na Devon siku hiyo ilitembezwa kijiji chote kama siku ya kusherehekea kuwamaliza wabaya waliokuwa wanapoteza watu wa kijiji hicho. Norman pamoja na Devon walikwenda kutupa mabondeni ili miili yao iliwe hata na wanyama, na wanakijiji hawakutaka kabisa kuzika wale watu kwenye ardhi yao, wakiwa wanaamini kabisa kwamba ardhi inaweza kupata laana. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu msikilizaji, hatimaye usiku ulifika. Ulikuwa ni muda ambao wanakijiji wote walikuwa wamelala, hata yule mganga ambaye alikuwa ameletwa pale kijijini kutokea mbali kabisa hiyo siku alikuwa amelala pale kijijini, ili kusudi kutakapo kucha asubuhi aanze safari ya kurejea nyumbani, maana kazi ambayo alikuwa ameifuata ilikuwa imekwisha tayari. Yule mganga akiwa amelala alikuwa anahisi kuna kitu hakiko sawa. Kwanza kabisa ilibidi aamke na kutoka nje. Mganga akajikuta ni kama kuna mwanga alikuwa anauona kutokea porini. Ule mwanga ulimshawishi kuelekea huko na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwepo huko porini. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwake huyo mtaalamu, kwa sababu mara baada ya kufuatilia aligundua kwamba ule mwanga ulikuwa unatokea pale ambapo ilikuwa imetupwa ile miili ya Norman pamoja na Devon. Na alipofika alishangaa kusikia mmoja kati ya wale watu alikuwa anakohoa kwa tabu, na huyo alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Norman. Alikuwa na hema na kukohoa kwa mbali. Hakika kijana alikuwa amegoma kabisa kufa, yani alikuwa na roho ya ajabu sana. Yule mtaalamu alishangaa sana kumwona Norman bado alikuwa ni mzima, lakini akajikuta kuna kitu ambacho kilikuwa kinamjia kichwani kuhusu Norman, na akaamua kumsaidia kijana huyo kwa kumtoa kule porini. Usiku ule ule huyu mganga hakuaga hata wanakijiji. Alichukua tu vitu vyake na kuanza safari ya kurejea nyumbani kwao, na alikuwa amembeba Norman mgongoni. Ilikuwa ni safari ndefu sana. Mara baada ya kuona alikuwa amechoka sana, ilibidi atulie na kupumzika, na baada ya kupumzika dakika chache alikuwa anaendelea na safari tena mpaka alfajiri inafika. Mganga yule ambaye alikuwa sio mzee sana bado alikuwa hajafika kwenye kijiji ambacho alikuwa anatokea. Mtaalamu huyu alipita vijiji na vijiji, hatimaye majira ya jioni alifika nyumbani kwake. Kilikuwa ni kijiji ambacho kilikuwa kina watu wengi sana, na mtaalamu huyo katika hicho kijiji ndio alikuwa ni kama chifu wao. Norman bado alikuwa anapambania tu pumzi yake. Matibabu kwa Norman yalianza mara moja mara tu baada ya kufika pale nyumbani. Mganga huyu alikuwa anaaminika sana kutibia watu kwa kutumia mitishamba, lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa kukamata wachawi pamoja na majini. Matibabu yalikuwa yanazidi kuendelea tu. Zilipita wiki mbili, Norman alipata nafuu, lakini alikuwa amebaki na makovu kila sehemu ya mwili wake. Yale makovu yalikuwa yamejaa katika uso wake wote kiasi kwamba hata sura yake ilikuwa imebadilika muonekano. Alikuwa sio kama yule Norman ambaye tunamjua. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, Norman alipona kabisa. Bahati nzuri mtaalamu yule alikuwa anajua lugha zaidi ya 10. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuelewana na Norman. Maisha mapya ya Norman yalianza. Uchawi wote aliokuwa amefundishwa na Devon ulikuwa haupo tena katika mwili wake. Hiyo ni kutokana na dawa ambazo alikuwa amepewa na mtaalamu yule. Siku zilikuwa zinazidi kwenda tu. Norman alianza kukaa pale kwa mzee, na huku alikuwa anamsaidia kazi za hapa na pale, ikiwemo kazi za ufugaji, na muda mwingine alikuwa anasaidia kazi za kuhudumia wagonjwa pale kwake. Lakini pia Norman alikuwa anafanya na vibarua vingine vya hapa na pale. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndipo Norman alipokuwa anajikuta anaanza kuzoeleka katika maeneo yale. Hata lugha ya pale alianza kujifunza kidogo kidogo. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu, na hatimaye mwaka mmoja ulikatika huko Norman alikuwa anaishi vizuri kabisa na wakazi wa pale kijijini. Mwaka wa pili ulikatika. Hapo sasa Norman akajikuta alikuwa mwenyeji kabisa.
Yaani alikuwa anasafiri na kwenda mpaka mjini kununua mahitaji. Awamu hii Norman alikuwa amepata ndugu wa kweli kabisa. Lakini sasa bahati mbaya yule mganga ambaye alikuwa anakaa na Norman alianza kuugua magonjwa ya hapa na pale. Norman alijitahidi sana kumuuguza mzee yule kama baba yake, lakini tayari mipango ya Mungu ilikuwa imetimia. Ulikuwa na usiku wa manane. Yule mtaalamu siku hiyo alikuwa anakohoa mno, hata pumzi yake ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba ilikuwa inakwenda kukata. Norman akiwa anapambania uhai wa mzee yule, hatimaye mzee aliaga dunia. Lakini kabla hajafa alimkabidhi Norman kisanduku, na maelezo ambayo alimpatia ni kwamba mjukuu wake atakapokuja kutokea mjini, basi Norman ajitahidi kumkabidhi kile kisanduku, kwa sababu ndio urithi pekee ambao alikuwa anaachiwa. Na Norman alisisitizwa asifungue kabisa kile kisanduku. Norman alikuwa anajua tu kwamba hayo yalikuwa ni masuala ya urithi wa uganga. Maana kama ni pesa, mzee huyo alikuwa hana kabisa pesa za kwamba atamrithisha mjukuu wake. Norman alikwenda kuficha kile kiboksi kule ambako alikuwa anakujua yeye, na mara baada ya hapo akarejea na kuanza kulia kwa nguvu. Ndani ya dakika 30 kile kilio cha Norman kiliwakusanya wanakijiji pale nyumbani kwa chifu wao, na kila mtu alikuwa analia kwa namna yake, maana mtaalamu huyo alikuwa ni mtu wa watu. Palikucha mpaka asubuhi, huku watu walikuwa wanazidi kuja pale nyumbani. Watu wengine walitoka mpaka vijiji vya jirani kuja kumzika mtaalamu yule. Siku hiyo mwili haukuzikwa kwa sababu mjukuu wake wa mtaalamu huyo ambaye alikuwa anakaa mjini alikuwa hajafika bado. Ikiwa ni siku nyingine tena majira ya mchana, hatimaye mjukuu yule wa mtaalamu alifika pale msibani. Kwanza kabisa, kabla ya yote, aliuliza kuhusu sanduku la babu yake, na mtu wa kumjibu alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni Norman, kwa sababu yeye ndio alikuwa anakaa na yule mzee. Norman akajikuta tamaa ilikuwa inamwingia. Yaani kwa jinsi vile ambavyo watu walikuwa wanalizungumzia lile sanduku pale msibani, Norman akajikuta sasa hataki tena kutimiza maagizo ambayo alikuwa amepewa na marehemu. Yaani alikuwa anatamani yeye ndio awe mrithi wa hilo sanduku na sio kumkabidhi huyo mjukuu kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Kwanza kabisa ilibidi watu wamtulize yule mjukuu ambaye alikuwa amekuja kwa paniki kweli kweli, akiwa anadai sanduku la marehemu babu yake. Na sanduku hilo lilikuwa linasemekana kwamba ni sanduku la ukoo ambalo alikuwa anarithishana tangu mababu na mababu. Siku ya kwanza ilipita na mwili ulizikwa. Siku ya pili ilipita, zilipita na siku nyingine tatu mbele. Hapo ndipo sasa ilibidi kikao kikaliwe pale nyumbani kwa mtaalamu ili kusudi kujua kama kuna mwanakijiji ambaye alipewa lile sanduku na marehemu kwa ajili ya kumkabidhi mjukuu wa mtaalamu huyo. Lakini sasa kwenye kikao hicho hakuna ambaye alikuwa anaonyesha kupewa hilo sanduku. Hata Norman mwenyewe aligoma kabisa kwamba hakupewa, japo wengi walikuwa wanamtilia mashaka kijana huyu kwa sababu alikuwa na ukaribu sana na marehemu. Sanduku likatafutwa kila sehemu, lakini halikuonekana. Hapo sasa ilibidi wazo litolewe, na wazo lenyewe ilikuwa ni kumuita mtaalamu kutokea kijiji cha pili ili kusudi aje kupiga ramli na kujua mtu mwenye hilo sanduku alikuwa ni nani. Watu wote walikubali kwamba iwe hivyo ndio. Hata Norman alikubali, japokuwa alikuwa na hofu katika moyo wake kwamba anaweza kugundulika. Kila mtu alitawanyika, na huku alikuwa amedhamiria kwamba kesho yake wakutane tena hapa ili kusudi mtaalamu kutoka kijiji cha pili aje kupiga ramli. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Hatimaye ilifika usiku. Norman alikuwa anaona kabisa kwamba kama kesho itafika basi ataumbuka vibaya mno. Mawazo yakamjia kichwani, na kitu ambacho alikifikiria ilikuwa ni kwenda kuchukua lile sanduku na kuja kulitelekeza kisha yatoroke. Ikiwa ni majira ya saa 6 za usiku, Norman alielekea mpaka pale ambapo alikuwa ameficha lile sanduku na akarejea nalo nyumbani. Lakini kabla hajaingia nalo ndani, kuna akili ilimjia kwamba ni kwa nini asitoroke nalo tu. Norman aliona kwamba hilo wazo la kutoroka na lile sanduku lilikuwa linafaa zaidi. Kwa hivyo sasa aliingia ndani na kuchukua nguo zake mbili tatu, akachukua na kimkoba cha kiaina akalitia lile sanduku ndani yake. Mara baada ya hapo aliiba na kibaiskeli cha pale nyumbani. Safari ya kuelekea mjini ilianza mara moja. Norman alikanyaga peda za ile baiskeli mpaka karibia kuna kucha, na majira ya asubuhi Norman ndio alikuwa anaingia mjini. Kile kibaiskeli alikitelekeza, lengo lake lilikuwa ni kuelekea makao makuu ya nchi hiyo, maana kwenye mji ule aligundua kwamba atakamatwa haraka. Norman aliuliza kule ambako ilikuwepo stesheni ya treni, Alielekezwa na akaelekea huko. Na kwa sababu alikuwa na pesa kidogo ambazo alikuwa anafanya vibarua, akatumia hizo pesa kukata tiketi ya treni, na mara baada ya hapo alisubiria muda wa kuondoka ufike. Hatimaye treni ilifika pale stesheni. Ilikuwa ni treni ile ile ambayo Norman ameshawahi kuipanda mwanzo. Basi safari ya kuelekea makao makuu ya nchi ilianza, na huko Norman alikuwa ametulia kwenye kiti pamoja na vitu vyake. Lakini tayari ndani ya treni kuna watu walikuwa wameanza kushtukia uraia wa Norman. Yaani kwa muonekano wake tu na namna vile ambavyo alikuwa anazungumza, wakajua kabisa kwamba huyu hakuwa ni raia wa nchi hii. Safari ile ilitumia masaa kama 6 kufika makao makuu ya nchi hiyo. Norman kitendo cha kushuka tu kwenye treni, alikuta maaskari wa uhamiaji walikuwa mbele yake, yani ni kama vile walikuwa wanamsubiria yeye. Akili yake yote ilikuwa najua kwamba ni kwa sababu ya ule wizi ambao alikuwa ameufanya. Na hapo Norman hakuwa tayari kabisa kukamatwa kizembe. Akaanza kukimbia na huku wale askari walikuwa wanamfukuza kwa filimbi nyuma. Bahati mbaya huo mji ulikuwa hauna vichochoro vya kwamba labda Norman anaweza kuingia na kujificha. Kwa kila pale ambapo alikuwa anakwenda alikuwa anaonekana. Norman akajikuta alikuwa anaingia kwenye supermarket kubwa, akakimbia na kwenda kujificha katikati ya hiyo supermarket, na huku alikuwa anachungulia huku na kule. Kwanza kabisa alipata wazo la kufungua lile sanduku pale pale, kwa sababu alikujua kwamba kama atakamatwa hatapata nafasi ya kulifungua lile sanduku na kujua kitu gani ambacho kilikuwa ndani. Mara moja Norman alianza kufungua lile sanduku, kwa sababu hata ufunguo wake alikuwa nao. Norman alifanikiwa kufungua hilo sanduku, lakini sasa alipochungulia aliona kulikuwa na vitu kama moshi ambavyo vilikuwa vinatoka ndani ya sanduku na kumwingia Norman kupitia pua zake na midomo pia. Norman kwanza kabisa ni kama aliona dunia nzima ilikuwa inazunguka. Alafu ni kama alikuwa anaona watu mbalimbali walikuwa wanapishana. Pale pale mwili wake ulitepeta na kujikuta alikuwa anapoteza fahamu. Askari wa jeshi la polisi walimkuta Norman alikuwa hana fahamu, huku pembeni yake kulikuwa na lile sanduku ambalo ndani yake kulikuwemo vitu vya kiasili asili kama vile mkia wa mbuzi, bangili za zamani pamoja na makopo mawili ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa ndani yake kulikuwa na kitu gani. Norman mara baada ya kuzimia akajikuta yuko dunia nyingine kabisa ambayo hakuelewa kabisa hata ilikuwa ni dunia gani. Basi Norman huku alikokuwa aliona alikuwa anapokelewa na wazee fulani watatu. Huko alianza kuelezwa namna gani ya kutumia lile sanduku ambalo alikuwa amepewa. Yaani siku nzima Norman alitembezwa akiwa anaonyeshwa dawa tu, lakini pia alikuwa anafundishwa na mbinu za kupambana na wachawi na majini vile vile. Basi mara baada ya Norman kuelekezwa kwa masaa kadhaa, alipewa baraka zote na wazee wale, na huku akimtaka kuwa mwema na msaada kwa watu. Ulikuwa ni usiku wa manane, Norman ndio alijikuta alikuwa anazinduka. Na mara baada ya kuzinduka, Norman akajikuta kwamba yuko kituo cha polisi, maana alikuwa amefungiwa katika chumba. Ilibidi Norman atulie, na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Yaani alikuwa anaona kama vile alikuwa amevamia mtumbwi wa vibwengo kukimbia na lile sanduku la watu.